Mwambao.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, karibu katika kipindi chetu hiki, kipindi cha mapitio ya kongamano la kuadhimisha miaka 100 tangu kufariki kwa Habib Ahmad bin Sumait. Hiki ni kipindi cha 8 na leo tutakwenda kuzungumzia jalsa ya 6. Mimi ninayezungumza ni Al-Akh Haji bin Abdallah, lakini wageni wangu katika siku ya leo ni Ustadh Hemed bin Saleh bin Ali. Karibu sana Ustadh.
Asante sana.
Lakini vile vile tunaye Ustadh Ali Juma Machano. Karibu sana Ustadh.
Asante sana, jazakallahu khair.
Naam, kwa vile tuko nje kidogo ya muda, niwakumbushe wasikilizaji kipindi hichi leo ni kipindi cha 8 na tulizungumza jalasati mbalimbali. Hii leo ni jalsa ya mwisho katika ile kongamano ambalo tulikuwa tukielezea mambo mbalimbali katika kuadhimisha miaka 100 ya Habib Ahmad bin Abi Bakar bin Sumait, na leo tutakwenda kuizungumzia jalsa ya 6 ambayo ndiyo jalsa ya mwisho. Kwanza kabla ya kwenda katika jalsa moja kwa moja, tufahamu jalsa yetu maudhui yake, maudhui mama ilikuwa ni ipi, lakini vile vile mada zetu zilikuwa zinahudhurishwa na nani na nani na nani katika kila bahthi au katika kila pepa, lakini tutafahamu jalsa hii ilikuwa ikiongozwa na nani pia. Moja kwa moja Ustadh Hemed, nikupishe utuelezee jalsa yetu ilikuwa ina maudhui gani na raisul jalsa ama mwongozaji wa ile jalsa alikuwa ni nani na wahadhiri wa zile bahthi walikuwa ni nani na nani. Tafadhali.
Tayib. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Kwanza ni kushukuru sana mwenyekiti wa kipindi chetu cha leo kwa kutukaribisha tena katika studio zetu hizi kwa ajili ya kuendelea na kumzungumza Al-Habib Ahmad bin Abi Bakar bin Sumait ambaye ametimiza miaka 100 tokea kufariki kwake, kwa kufanya majumuisho na ufupisho wa yale ambayo yalizungumzwa katika lile kongamano la kielimu la kimataifa lililofanyika ikiwa ni miongoni mwa minasabati iliyofungamana katika kuadhimisha miaka 100 tokea kufariki kwa Al-Habib Ahmad. Kama ambavyo imeshaelezwa sana katika vipindi vilivyopita kwamba kongamano lilikuwa lina jalasat tofauti, limegaiwa katika vikao tofauti, na kila jalsa ilikuwa na kiongozi wake anayesimamia, na ndani ya kila jalsa kulikuwa kuna wahadhiri tofauti ambao wanawasilisha mada. Leo tupo katika jalsa ya sita ambayo kama ulivyosema ni jalsa ya mwisho katika zile jalsa kuu sita, lakini jumla ya jalsa zote hasa zilikuwa ni 8.
Tayeb. Nane, naam.
Jalsa zote zilikuwa ni 8. Kongamano lilianza na jalsa ya ufunguzi ambayo tayari imeshafanyiwa majumuisho yake hapa.
Tayeb.
Baada ya jalsa ya ufunguzi iliyofuatia ilikuwa ni jalsa ya mwanzo, ikaja jalsa ya pili, mpaka leo hii ni ya sita.
Tayeb.
Tukitoka jalsa ya sita inakuja jalsa ya khitam ya 8 ambayo itakuwa ni kipindi cha siku ya Jumanne inayofuata.
Khitam, naam.
Katika jalsa hii ya sita ambayo ilikuwa ni jalsa ya pili kwa siku ya pili ya kongamano.
Naam.
Kimtiririko ni ya sita, lakini kwa ile siku ambayo iliwasilishwa jalsa hii ilikuwa ni jalsa ya pili. Jalsa hii anwani yake kuu ilikuwa ni atharu Ali Baalawi fil fikri wa thaqafati, athari za hawa Ali Baalawi na tariqa ya watu wa tariqa hii ya Ali Baalawi katika fikra na utamaduni. Kwa hiyo hii ndiyo anwani kuu. Kiongozi wa jalsa hii alikuwa ni mudir wa Ma'had al-Junaid al-Islami Sheikh Samir Zulfikar Ramadan. Yeye ndiye alikuwa kiongozi ambaye aliiongoza jalsa hii ya sita ya mwisho. Wahadhiri ambao walikuwemo katika jalsa hii, wa kwanza alikuwa ni Sheikh Mahmud Shauqi Atiya. Sheikh Mahmud Shauqi Atiya Yeye ni mudir al-Markaz al-Islami al-Misri, ile markaz ya Kimisri ya Chang'ombe, Dar es Salaam. Huyu ndo mudir, ndo mkuu wa chuo kile cha Kimisri kilichokuwepo Dar es Salaam. Alikuwa ni katika wahadhiri waliokuwemo katika jalsa hii ya sita. Yeye anwani yake ilikuwa ni tawqiru lulamai wa ahli baiti nabii wa ihtiramihim, kuwaheshimu wanachuoni na kuwaheshimu watu wa kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwingine katika waliowasilisha mada katika jalsa hii ya sita alikuwa ni Dr. Sayyid Abdullah bin Shihab kutoka Ribat Tarim, Hadramaut nchini Yaman, na anwani yake yeye ilikuwa ni usulu tariqati Ali Baalawi, misingi ya tariqa ya Ali Baalawi. Na aliyefuatia alikuwa ni Sheikh Ad-Da'iya Ahmad Saad Al-Azhari. Huyu ni muassis Ma'had Al-Ihsan, yeye anatoka Britania, alikuja kutoka Uingereza. Katika wageni ambao walikuja kutoka nchi za Ulaya ni huyu ambaye kule nchini Uingereza UK ameanzisha chuo hichi kinachoitwa Ma'hadul Ihsan. Yeye ndo muasisi wake, na anwani yake ilikuwa ni ulingano au ulinganio au da'wa ya hawa mabwana wa Ali Baalawi katika nchi za Europe, na jitihada zao katika kuleta fikra na kuamsha hisia za kidini na akili. Hii ndio ilikuwa mada yake Sheikh Ahmad Saad Al-Azhari kutoka Britania, British. Tayib, aliyefuatia alikuwa ni al-Ustadh As-Sayyid Muhsin Ali Badawi Jamalul Layl. Yeye ni mudir Markaz Al-Habib Saleh At-Ta'limi. Huyu bwana kaja kutoka Kenya, Lamu, na anwani yake ilikuwa ni Almarakizu At-Ta'limiyya li Ali Baalawi wa atharuha fi Sharqi Afriqiya, vile vituo vya kielimu vya Ali Baalawi na athari zake katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Na mwingine katika waliowasilisha mada katika jalsa hii ya sita ni al-Ustadh As-Sayyid Abdurrahman Alwi As-Saqaf. Yeye ni wakili wa Ma'had al-Junaid al-Islami ya pale Mkunazini, Zanzibar, ambayo ndiyo hasa iliyoandaa kongamano hili, na anwani yake ilikuwa ni inayatu ulamai Hadramaut bizinjibar. Yani nini tuseme ile jitihada ya wanachuoni wa Hadramauti kwa Zanzibar, vipi walikuwa wakiangalia Zanzibar na jitihada zipi wamezichukua katika kuitumikia elimu ya Zanzibar, kusomesha na kuhakikisha kwamba ile dawa yao inakwenda vizuri zaidi kwa kuangalia Zanzibar, sababu Ali Baalawi Masha Allah, wao ni watu ambao wametapakaa ulimwengu mzima. Takriban hakuna nchi utakayokwenda ukakuta kwamba Ali Baalawi hawajafika na kufanya kazi ya dawa. Lakini mada ilijikita zaidi kuzungumzia zile harakati zao katika visiwa vya Zanzibar. Mwingine na wa mwisho ambao walikuwemo katika jalsa hii ya sita ni al-Ustadh Faqih Vuai Kombo. Al-Ustadh Faqih Vuai Kombo ni mwalimu huyu katika Maahad al-Junaid al-Islami, lakini vile vile yeye ni ana kituo chake huyu kule Kivunge Kaskazini, Maahadu Shifa ndiyo, ana chuo chake kaanzisha mwenyewe na yeye ndo mkuu pale na ana harakati kama hizo, inaitwa Maahadu Shifa, na ametajika zaidi katika mambo ya qiraati na usomaji wa Qur'ani. Kwa hiyo huyu ni mwanafunzi wa Mahdi Junaid, kasoma pale tulisokuwa pamoja, na sasa hivi ni mwalimu wa Mahdi Junaid. Anwani yake yeye ilikuwa ni atharu ulamai alhadramia makhsus Baalawi fi sharqi Afriqiya, ni athari za Ali Baalawi wanachuoni wa Hadramaut na hasa kawakusudia Ali Baalawi katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Kwa ufupi, Ustadh Haji, hii ndiyo jalsa ya sita.
Na anwani yake ndiyo hiyo kama ambavyo tumetaja, ikiongozwa na Ustadh Samir Zulfikar Ramdan na wahadhiri ambao walishiriki kwa pamoja katika kuwasilisha zile mada ndogo ndogo katika jalsa hii ni hao ambao tumewataja na maeneo yao na nyadhifa zao na anwani zao. Tayib.
Naam, shukran sana Ustadh Hamid Misali kwa kuweza kutupa mwongozo mzima wa hii jalsa ambayo tutakwenda kuizungumza leo, jalsa ya sita kwa mtiririko wa nambari, na tumepata kuona mada kuu, lakini kadhalika na wawasilishaji pepa ambazo tutakuja kuzizungumza moja kwa moja. Tuanze kutazamia ufupisho wa mwasilishaji wa pepa ya kwanza ambayo kwa mujibu wa Ustadh Hamid hapa ni Sheikh Mahmud Ashauqi, mudir wa markazi ya Kimasri kule Chang'ombe hapa Tanzania. Sheikh Ali, tafadhali tupe kwa undani maudhui yake ilikuwa ni nini, lakini Sheikh kazungumzia katika bahari ipi? Tafadhali.
Asante sana, jazakallahu khair. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakushukuru sana mwenyekiti kwa kunipatia fursa hii kwa kuanza kwenye kudadavua kwa wale wawasilishaji wa hizi mada. Kwa hivyo asante sana, jazakallahu khair.
Asante, karibu.
Mzungumzaji wetu wa mwanzo huyu ambaye anaitwa Sheikh Mahmud Shauqi Atiya, ambaye kama alivyotaja hapa al-akh Hamad kwamba huyu ni mudiru wa Markaz al-Islami al-Masri kutokea huko Dar es Salaam, Tanzania, ambaye anwani yake na mada yake ilikuwa ni tawqirul ulama wa ahli baiti nabii sallam wa ihtirami. Maana yake ni kuwaheshimu wanachuoni na kuwaheshimu watu wa nyumbani kwa Mtume sallam, ahli bait, pamoja na kuwapa haki yao, pamoja na kuwapa haki yao na kuwatukuza kwa kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wametutaka tuwatukuze na tuwaheshimu. Sheikh Mahmud Shauqi Atiya katika pepa yake aliyoitanguliza katika kongamano letu hili la maadhimisho ya miaka 100 tokea kufa kwa Habib Ahmad, Allah Subhanahu wa Ta'ala mrehemu pamoja na wanachuoni wote na Waislamu kiujumla. Sheikh ameanza kwanza kushukuru waandaaji wa hili kongamano. Amewashukuru, ametoa shukrani zake kwa waandaaji wa hili kongamano, lakini vile vile akawaombea dua, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kitendo chao hiki kiwe katika mezani ya matendo yao mema siku ya Kiyama. Amin ya rabbal alamin. Kwa hii ni dua ambayo aliwaombea wale ambao wameandaa kongamano hili, lakini vile vile akataja kwamba hili kongamano limewakusanya wanachuoni mbalimbali wa ulimwenguni, wanachuoni mbalimbali wa ulimwenguni wa duniani, anasema kutoka nchi tofauti tofauti, tena wanachuoni ambao wenye fani tofauti tofauti, wanachuoni ambao wana fani tofauti tofauti. Kwa hivyo baada ya kumaliza utangulizi wake huu wa kutoa shukurani na kueleza kwamba kongamano hili limeanza kwa wanachuoni mbalimbali, yani wamekusanyika katika kongamano hili ambao wana fani tofauti tofauti, baadaye akatoa shairi. Hili shairi linaashiria anwani yake ambayo yeye ameanza nayo. Akasema katika shairi ambalo amelisoma kwamba mal fakhru illa li ahli alilmi innahum ala huda liman istahda adillau wa qadra kulli imri'in ma kana yuhsinuhu wal jahiluna ahli alilmi a'da fafuz biilmin ta'ish hayatan abadan annas mauta wa ahli alilmi ahya. Hivi ndivyo ambavyo ameanza na shairi hili, ambapo shairi hili linakusanya hii topic yake nzima kwa ujumla wake, kama wanaita wenyewe kama ni baraatul istihlal, yani kile ambacho anaanza nacho mzungumzaji ambacho kinawakilisha topic nzima ambayo ataizungumza muda wote ambao atakuwepo katika sehemu ile ambayo yupo. Kwa hivyo anasema haiwi fahari isipokuwa kwa watu wenye elimu, isipokuwa wanachuoni. Maana fahari hasa ya uhakika maana yake inakwenda kwa wanachuoni, kwa sababu wao wanachuoni wapo katika uongofu, wapo katika uongofu, Na kwa yule ambaye anataka uongofu wao wanamjulisha, maanake wao ni wajulishaji wa kila ambaye anataka uongofu, maanake ni waongozaji katika mambo mazuri na katika mambo ya kheri. Lakini vile vile akasema na kiwango au nafasi au wadhifa wa kila mtu ni kwa kile ambacho anakijua na anakifahamu na anakitengeneza vizuri. Anasema na wale ambao hawajui, manake ni wajinga, kwa wenye kujua basi wanakuwa ni maadui. Waljahiluna li ahli ilmi a'dau, wale ambao hawafahamu basi kwa wale wenye kufahamu wanakuwa ni maadui zao. Basi akasema basi fuzu kwa elimu utaishi maisha ya milele. Maanake jitafutie elimu, jipatie elimu. Utakapojipatia elimu maisha yako yatakuwa ni milele, hata kama kwamba ushakufa lakini bado itakuwa uko hai. Ndio akamaliza annasu mauta, watu wote ni wafu, wa ahlul ilmi ahya, maana yake wanachuoni wako hai. Wanachuoni wako hai. Kwa hivyo watu wote watakufa na wakisha kufa yao yamekatika, lakini wanachuoni hata wakisha kufa bado wanaendelea kuwa hai. Maana yake kile ambacho wamekiacha katika dunia kinanufaisha waliokuwa hai. Kwa hivyo sasa kama yupo yeye mwenyewe. Hivi ndivyo ambavyo ameanza na shairi hili ambalo tumeliona. Baada ya kumaliza hilo, baada ya kumaliza kuzungumza na kutaja hili shairi, akasema kwamba kuna watu anasema wanapokufa wanakuwa wanasahaulika moja kwa moja. Akifa kisha kufa mtu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, basi ameshasahaulika kama duniani alikuwepo fulani. Na watu hawafaidiki na wale ambao tayari wameshakufa. Wapo baadhi ya watu hao, maana yake ashakufa mtu hanufaiki na wale ambaye amekufa. Wapo watu aina ya kwanza hii. Lakini watu aina ya pili wameshakufa, lakini watu wananufaika ingawa wao wenyewe wameshakufa. Ambao aina ya kwanza ni wale watu wa kawaida ambao wao sio wanachuoni na wala sio wenye kuacha athari njema katika dunia hii. Lakini watu aina ya pili ni hao wanachuoni, maana wakisha kufa wao, vile ambavyo wameviacha katika dunia kama ni vitabu au walivyoacha katika dunia kama ni hizi sehemu za kheri ambazo wenyewe wameanzisha au wanafunzi waliowasomesha elimu ile walioirithisha kwa watu, basi licha ya kwamba wao washakufa, lakini watu wananufaika na ile jitihada yao walioifanya, maana yake sasa kama kwamba wako hai. Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo ameanza. Ndio akasema kwamba anasema tu baada ya kumaliza hivyo, baada ya kutaja kwamba waliokufa tunawakumbuka, na akataja kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu amesema kwanza ni ametaja katika hadithi kwamba hawa wanachuoni ni warithi wa mitume.
Tayeb.
Wanachuoni ni warithi wa mitume, na akasema kwamba hawa wanachuoni kwa vile ni warithi wa mitume, sio kana kwamba watakuwa wanarithi mali. Maana yake akishakufa mwanachuoni au akishakufa Mtume sallam, wanachuoni wakija wanatafuta kipi kaacha ili nao wapate chochote kitu. Wao wanachuoni hawarithi mali, isipokuwa wao wanachokirithi nini? Ni elimu. Ile elimu ambayo wameiacha katika dunia hii, Mtume sallam ameiacha, basi wanachuoni ndio wenye kuirithi ile elimu na vile vitendo na ule ulinganiaji ambao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekuja nao na ameuacha katika dunia hii.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini vile vile Sheikh Mahmud Ash-Shauqi Atiya hafidhahu Allah Ta'ala, katika mwendelezo wa darasa yake hii au katika uwasilishaji wake huu wa mada yake katika kongamano letu, akataja kitu alichokitaja, anasema wanachuoni wana cheo kikubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko watu wote. Maana yake wanachuoni wana cheo kikubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko watu wote. Na hapa Sheikh Mahmud Shauqi akataja au akasoma aya mbili za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tatu aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo zinaliashiria hili ambalo yeye mwenyewe amelisema. Lipi alolisema? Kwamba wanachuoni ni watu wenye cheo kikubwa kabisa kuliko watu wengine wote. Akasoma aya ya kwanza akasema, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, maana yake hawi sawa wenye kujua na wasiojua. Sema hivyo wanakuwa sawa wenye kujua na wasiojua. Haya, kwa hivyo hii aya ya kwanza aliyosoma kuonyesha kwamba hawa wanachuoni wao nafasi yao ni kubwa kuliko wasiokuwa wanachuoni. Naam. Lakini vile vile akasoma aya nyingine ambayo inasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, Hakika wanaomhofu, wanaomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wake ni nani? Ni alulamau, wanachuoni. Maana yake wanachuoni ndio ambao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake uogopaji wao wanachuoni kwa Allah ni mkubwa zaidi ya wale wasiokuwa wanachuoni. Hakadha. Kwa hivyo hii ni dalili nyingine ambayo ametumia Sheikh Shauqi katika kuonyesha kwamba hawa wanachuoni ni bora zaidi kuliko watu wengine ambao sio wanachuoni. Hakadha. Lakini vile vile akasoma aya nyingine ya tatu hiyo ambayo ipo katika Sura Al-Mujadala kama mwenyewe alivyosema. Akasema katika aya akaisoma, yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajati.
Darajat.
Maana Allah subhanahu wa ta'ala anawainua wale ambao wameamini miongoni mwenu na wale ambao wamepewa elimu wanainuliwa daraja zaidi na zaidi. Allah anawainua waumini, lakini vile vile anawainua waliopewa elimu daraja zilizo juu juu zaidi na zaidi. Baada ya kumaliza kusoma aya hii, Sheikh Shauki Allah mhifadhi akataja kwamba imepokelewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma kwamba hizi daraja ambazo wanainuliwa wanachuoni, daraja ambazo wanainuliwa wanachuoni ni daraja 500, daraja 500. Na akataja kwamba kila daraja moja baina ya daraja na daraja nyingine basi tofauti yake ni kama baina ya umbali uliopo baina ya mbingu na ardhi. Sasa maanake hii inaonyesha ni daraja zilizokuwa kubwa kabisa kabisa. Maanake mbingu na ardhi urefu uliopo baina yake ni masafa yaliyoachana ni makubwa. Sasa mara 500. Mara 500 ndio tofauti uliopo baina ya wanachuoni na pamoja na wale watu ambao ni wa kawaida ambao sio wanachuoni. Hii ni kuonyesha namna gani wanachuoni walivyokuwa na daraja kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Sheikh Ash-Shauqi hafidhahullahu ta'ala baada ya kumaliza kulitaja hili akataja kwamba ule wino ambao wanachuoni wanautumia katika kuandika, wino ambao wanachuoni wanatumia katika kuandika basi unafanana na damu za mashahidi. Yani kama ilivyokuwa na thamani zile damu za mashahidi, basi na ndio thamani hiyo hiyo inapatikana katika wino wanachuoni wanapoandika mambo ya kheri, ili wanaokuja baada yao wanufaike nayo, kwa sababu wote lengo lao ni moja tu, kulifanya neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala liwe juu. Maanake ndio lengo na dhamira kuu ya kufaradhishwa au ya kuwekwa sheria ya jihadi, maana yake kuzuia wale wanaotaka kuitokomeza dini ya Kiislamu. Kwa hivyo Uislamu umeweka sheria ya jihadi ili kuwazuia wasifanikiwe katika lengo lao la kuipiga vita dini ya Kiislamu. Lakini vile vile kulifanya neno la Allah liwe juu, maana yake dini ya Allah kuitanguliza, maana yake iwe ndio yenye thamani, yani ichukue nafasi kuliko mifumo mingine yoyote ya kidunia. Hakadha ndio katika hadithi kule imekuja yule ambaye atapigana kwa ajili ya kulifa. Kuna masahaba waliuliza, tunatoka nini kidogo tu, kwamba kuna masahaba waliuliza kwamba je, yule ambaye anapigana hamia kwa ajili ya labda kulinda kabila lake na vitu kama hivyo, au yule ambaye anapigana kwa ajili ya ushujaa, watu wamuone kwamba yani shujaa hakadha, yupi kati ya hawa yupo katika njia ya Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wote hao hawapo katika njia ya Allah. Bali aliyepo katika njia ya Allah ni yupi? Anayepigana ili kulifanya neno la Allah, yani dini ya Allah, dini ya Allah Subhanahu wa ta'ala iwe juu. Basi huyu yeye ndio yupo katika njia ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo huyu mpigania jihadi anatoa damu yake ili, maana yake anapigana jihadi, hata kama itapelekea jihadi ile ipelekee kwamba damu yake imwagike, basi yeye anapigana ili litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ili neno la Allah, dini ya Allah iwe juu, maana yake iangaze, ikae juu ya vitu vyote katika mifumo yote katika dunia hii. Basi na huyu hapa mwanachuoni naye mwanachuoni atatumia kalamu yake kwa ajili ya kuandika ili neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala kulifanya kuwa liwe la juu. Kwa hivyo maana yake ile wanaita illa, maana yake sababu iliyopelekea mashahidi kuwa na daraja kubwa kabisa ni kwa sababu yao kutaka kulirufaisha neno la Allah, yani kulipandisha neno la Allah.
Aiyo.
Na hawa ambao wanaandika na wao na lengo lao na wao ni kulipandisha neno la Allah, maana ni kulingania pia na wao. Kwa hivyo damu zao na wino vinafanana. Ndio haya ambayo ameyasema Sheikh Mahmud Ash-Shauqi Atiya katika kutanguliza ile bahthi yake ambayo alitanguliza katika kongamano letu la kumbukumbu za miaka 100 ya Habib Ahmad, Allah Subhanahu wa Ta'ala amrehemu. Vile vile Sheikh Atiya baada ya kumaliza kutaja hilo, akataja sababu ambazo pia zinapelekea hawa wanachuoni kuwa ni watu bora kabisa. Sababu ambazo zinapelekea wanachuoni kuwa viumbe bora kabisa, na akasema kwa sababu anasema wanachuoni huongoza katika njia iliyonyooka. Wanachuoni huongoza katika njia iliyonyooka. Maanake wao ndio kama katika ile shairi alilolitanguliza yeye mwanzo kwamba wao wanajulisha watu katika njia nzuri, wanajulisha watu katika mambo ya kheri, wanajulisha watu katika mambo mema, wanaongoza watu hakadha. Maanake ni kama Mtume sasa, ndio njia ya Mtume hii. Ndio katika Qur'ani imekuja innaka latahdi ila siratil mustaqim, kwamba wewe unaongoza katika njia mustaqim iliyonyooka.
Tayeb.
Kwa hiyo Mtume sana alikuwa anaongoza katika njia iliyonyooka, maana yake anajulisha watu katika khair, katika mstari ulionyooka ambako Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhia. Kwa hivyo naye mwanachuoni naye pia ndio hii anaifanya kazi hiyo ya kufanya nini? Ya kuongoza watu katika njia iliyonyooka. Ndio kule tukaambiwa kwamba alulama warathatul anbiya, wanachuoni ni warithi wa mitume. Kwa hivyo kuna mfanano mkubwa kati yao. Kwa hivyo hili la kwanza au la kwanza ambalo amelitaja katika sababu zilizopelekea kwa pia wanachuoni kupandishwa daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia Sheikh Shauki akasema kwamba pamesemwa kwamba hawa wanachuoni na ni wanachuoni, yani binadamu wanawahitajia zaidi wanachuoni kuliko wanavyohitajia chakula. Maanake uhitajiaji wa binadamu wa chakula ni mdogo zaidi kuliko uhitajiaji wake wa nani? Wa wanachuoni. Hakadha. Na hii ni sahihi, lakini katika mandhari ya kawaida mtu ataona kivipi? Mtu atasema bila ya kula atakufa.
Naam. Naam, bila kula hakuna maisha.
Hakuna maisha, kiumbe hai lazima kipate kula na.
Tupate kula. Naam.
Lakini sasa mtu anaweza akaishi bila ya mwanachuoni, si ndio? Kwa dhahiri ni hivyo, lakini kihakikati amri naam, kwa sababu mwanachuoni anaongoza, analisha chakula moyo, ili moyo uhuike, roho ipate nguvu zake za kupambana na sheitani na uasi na wasiwasi, basi lazima iwe na chakula chake. Kwa hivyo ili na yeye apate uhai wa roho yake iwe njema iwe nzuri, basi lazima apate wanachuoni wamshike mkono, wanachuoni wamuongoze, wanachuoni wamkumbushe, na yeye ndo atakuwa yuko hai. Kwa hivyo maana huu ni uhai wa kimaanawi, uhai wa kimaana, yani uhai huu ni mkubwa zaidi kuliko hata huu uhai ambao watu wanauona wa kawaida. Kwa hiyo maana yake mtu akiwa yuko hai lakini roho yake imekufa, maana yake moyo wake umekufa, maana yake moyo wake hauna mambo mazuri, hauna mambo ya kheri, maana yake upo kishetani shetani tu, basi huyu anakuwa yani yule ambaye kafa ni bora zaidi kuliko yeye huyu ambaye yuko hai. Maana yake huyu kafa kimaana, kafa kinafsi, kafa kiroho, kafa kiimani. Kwa hivyo wanachuoni hawa wanahitajika zaidi kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuja kuzilisha hizi roho, kulisha nyoyo za watu ili zibakie katika utambuzi wake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, zimjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, zimheshimu Allah Subhanahu wa Ta'ala, zimnyenyekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, zimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hitajio lake binadamu kwa wanachuoni ni kubwa zaidi kuliko hitajio lake la chakula, kwa sababu lengo letu sisi tumeletwa katika dunia hii, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hivyo sikuwaumba binadamu na majini katika dunia hii isipokuwa kwa ajili ya kuniabudu. Kwa hivyo ikiwa lengo ni kuniabudu, na mtu hawezi kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka ajue namna ya kumwabudu. Kwa hivyo wanachuoni wanakuja kumfahamisha. Kwa wanachuoni watakapomfahamisha kumwabudu Allah, manake hao ni bora zaidi kuliko kitu chingine chochote, kwa sababu huyu yeye mwanachuoni ndiye atamfikisha katika lengo lake la kuwepo kwake katika dunia.
Tayeb. Naam.
La si hivyo ataangamia katika bahari ya matamanio, ataangamia katika mito ya maasi, na ataangamia katika mabonde ya uasi na ushetani na ushirikina na mambo kama hayo. Kwa hivyo wanachuoni wanahitajika zaidi. Kwa hivyo hapa Sheikh Mahmud Ashauqi Atiya Allah mhifadhi ameyataja haya kuonyesha umuhimu wake, lakini vile vile kuonyesha namna gani tunapaswa kuwaheshimu, kwa sababu umuhimu huu uliopo kwao, basi nasi kuwaheshimu tunahitajika zaidi, kwa sababu bila kuwaheshimu kile ambacho wanacho kukipata sisi inakuwa ni shida. Ndio katika yale mashairi ambayo yametajwa katika kile kitabu chetu cha Taalimu Mtaalim kule anasema kwamba hakika ya mwalimu na daktari hawa nasihi, maana yake hawa Si wenye kunufaisha watu kwa vile ambavyo Allah amewapa, ikiwa hawakufanya nini, hawakukirimiwa. Maana yake ikiwa hawakupewa zile haki zao, ikiwa hawajaheshimiwa, kwa sababu kwa maana ya kwamba mtu hata kana kwamba ataambiwa atapewa, lakini bila heshima hatanufaika na vile ambavyo anapewa na anaambiwa. Kwa hiyo akapaswa kuwaheshimu na kuwapa zile haki zao. Kwa hivyo ndo hapa ndio tunaambiwa kwamba mtu ikiwa atakubali yani kumtelekeza mwalimu au mwanachuoni, basi aendelee kuwa na subra, asubirie na ujinga wake tu. Na vile vile asipotaka kufuata maelekezo ya daktari na kumheshimu na kumnyenyekea, basi aendelee kustahamili na ugonjwa wake. Maana yake hatakiwi kuendelea kuwa mjinga, maana yake amheshimu mwalimu, anufaike na elimu ya mwalimu. Lakini vile vile amheshimu daktari ili anufaike na ujuzi wa daktari, ili kwa uwezo wa Allah aponye maradhi yake. Kwa hivyo hapa Sheikh Atiya, Sheikh Mahmud Shauki Atiya ametutajia haya kwa lengo kubwa la kutufanya nini? Kuzidi kutufahamisha namna umuhimu gani hawa wanachuoni wanao, ambao sisi tunapaswa umuhimu huu tujue na tufahamu na tupe haki yake. Tupe haki yake. Hakadha. Lakini baada ya kumaliza mengi ameyazungumza, lakini hii kama ni ufupisho tu kutokana na tulionao weki.
Tayeb.
Sasa baada ya kumaliza hapo akaelekea kwengine ambapo kwa upande wa kuwaheshimu Ahlul Bait, watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafadhilisha, yani amewafanya Ahlul Bait hawa wa Mtume salama kuwa ni watu watukufu kabisa kabisa, na nyumba zao akazifanya pia ni kuwa ni nyumba tukufu. Hapa tena baadaye Sheikh Atiya, Sheikh Mahmud Ashauki Atiya akasoma aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yenye kusema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti wa yutahhirakum tathhira. Hii ndiyo aya ambayo Sheikh ameisoma kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kukuondosheni uchafu watu wa nyumbani kwa Mtume na kutahirisheni kwa kutahirisha, maana yake akusafisheni hakadha. Lakini vile vile akasoma aya nyingine ambayo pia inaonyesha namna gani tunapaswa kuwaheshimu hawa watu wa familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambao ni Ahlul Bait yao. Akasoma aya nyingine yenye kusema qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, illa almawaddata fil qurba. Hii ndio aya ambayo nyingine amekuja. Waambie kwamba sikuombeni malipo, sikutakeni malipo isipokuwa mapenzi fil qurba, kwa jamaa wa karibu. Maana yake tunapaswa kuwafanya nini? Tunapaswa kuwapenda. Kama alivyoendelea Sheikh Shauki baada ya kusoma aya hii akasema tunapaswa kuwaheshimu ahli baiti, kwa sababu yule ambaye atawaheshimu ahlul baiti basi atakuwa amemheshimu nani? Amemheshimu Mtume sallam. Yule ambaye atawapenda ahlul baiti atakuwa amempenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na kama katika hadithi kama tunavyojua kwamba kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, anavyotuambia Sheikh Shauki, Sheikh Mahmud Shauki kwamba kumpenda Mtume sallam ni jambo la lazima. Akaisoma hadithi ya Mtume sallam yenye kusema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi, hatuamini mmoja wenu mpaka mimi, Mtume sallam anasema mpaka mimi niwe napendeza zaidi kwake kuliko anavyopendezeshwa na nani? Na watoto wake, anavyopendezeshwa na mke wake, anavyopendezeshwa na wazazi wake, anavyopendezeshwa na watu wote. Maanake mimi ndio niwe na daraja ya kwanza kabisa katika mapenzi, katika kumpenda hakadha.
Tayeb.
Kwa hivyo kumpenda Mtume salama ni lazima, na kuwapenda Ahlul Baiti kunapelekea kumpenda Mtume salama. Kwa maana yake hapa kinachozalika ni inatupasa pia au ni lazima napo pia kuwapenda Ahlul Baiti.
Sallallahu alaihi wasallam.
Vile vile akasema Sheikh Shauki, Sheikh Mahmud Shauki katika kuendelea katika kuitanguliza hii mada yake akasema Habib Ahmad, yeye Habib Ahmad huyu ambaye tupo katika kumbukumbu yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala amrehemu pamoja na Waislamu wote, kwamba yeye amekusanya yote mawili.
Naam.
Habib Ahmad rahimahullah amekusanya yote mawili. Kakusanya kwanza ni mwanachuoni, kwa hivyo anayo haki yake kama ni mwanachuoni, tulioeleza mwanzo yote yatamhusu na yeye apate.
Tayeb. Naam.
Lakini vile vile anaingia katika hali ya pili pia kwamba na yeye pia ni katika Ahlul Bait, anaingia maana yake na yeye pia katika hii nasabu tukufu hii, katika kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo naye anaingia, kwa hivyo yeye ana pati mbili zote, kwa maana yake ni katika kusanya utukufu, kusanya utukufu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hili ndio ambalo amelisema Amelisema Sheikh Mahmud Ash-Shauki. Lakini vile vile akasema katika kumalizia malizia, najua mwenyekiti muda wako nazidi kuchukua, lakini inshallah nistahimilie.
Naam, tunastahimili kwa kuwa vitu tunavyovieleza ni vya muhimu na ambavyo shekhe kavikusanya katika bahthi yake.
Kavikusanya kongamano tamam, inshallah khair.
Tayeb.
Vile vile akataja kwamba katika kuhitimisha mwenyewe katika bahthi yake, tunapaswa hawa wanachuoni pamoja na Ahlul Bait hatupaswi kuwataja kwa ubaya. Tusiwataje kwa ubaya wanachuoni. Allah Subhanahu wa Ta'ala awarehemu, kwa sababu wametumia jitihada yao kubwa kabisa kabisa katika kutumikia Uislamu, jitihada kubwa kubwa kabisa katika kumlingania Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani kuwalingania watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa jitihada zao walizofanya, sio tena watu wanakuja baada yao wakaondo wanawatukana au wanaona kama kwamba hawajafanya chochote. Hii inakuwa hatujatengeneza hakadha. Kwa hivyo hili ndio ambalo nilifanya. Ndio hapa mwenyewe akatoa mfano akasema kama alivyosema Al-Ghazali, akasema kwamba kuna watu mtu anajifunza Jumamosi. Mfano huu aliutoa. Anasema mtu anajifunza Jumamosi, akisha kujifunza Jumamosi, basi Jumapili anakuwa ni mwalimu, anawafundisha wengine. Baada ya kujifunza, baada ya Jumapili kwa mwalimu, basi Jumatatu anakuwa profesa tayari. Jumatatu anakuwa profesa, na Jumanne anakuwa tena yeye msemaji mkuu wa wanachuoni. Maana yake anakuwa anawasengenya wanachuoni, anasema kwa vibaya wanachuoni, anawatani, anawatukana, ana kwamba hawa ni wapotevu, hawa vipi, hawa hawapo katika haki, yani alimradi tena hapa maneno mengi virogo muhogo hapa na katika namna kama hiyo hakadha.
Allahu Tayeb. Korogo vyogo. Naam.
Mwisho anakuja kusema kwamba hum rijal wa nahnu rijal, kwamba wao ni vingwemwe na sisi pia ni vingwemwe, yani wao ni watu na sisi ni watu. Katika maneno kama hayo. Maana yake hapa ananukuu ni maneno ambayo ameyasema Imam Shafi katika mnasaba wa katika masala ya kauli sahaba, je, ni hoja au si hoja? Kuna masala ya kiusuli wenyewe anazungumza. Imam Shafi akasema haya maneno, lakini wao wanachukua maneno hayo wanatumia pahala si pake. Kwa hivyo anakuja kusema maneno kama haya, wao rijal na sisi ni rijal. Kwa hivyo madamu wao wamesema na sisi tunasema. Mtu aliojifunza Jumaa ngapi? Jumamosi.
Jumamosi, Jumanne akashakuwa msemaji.
Jumapili akawa mwalimu, Jumanne ashakuwa msemaji, mtukanaji. Kwa hivyo hapa ndio Sheikh akasema kwamba tukiwaambia kwamba sisi tunachukua labda kauli ya Imam Ahmad, Imam Abi Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, tunachukua kauli yao, basi yeye atasema sisi tunachukua katika kitabu na tunachukua katika sunna. Yani kana kwamba wale ambao wanachukua kauli ya Imam Ahmad, Imam Shafi, kana kwamba wao hawachukui kutoka katika kitabu na sunna. Yani kana kwamba Imam Ahmad akisema maneno anayasema kutoka katika akili yake, kumbe ule ufahamu wa ile aya na hadithi uliotoka kwa Imam Ahmad ndio ambao wanachukua hawa wengine, lakini yeye akachukua kitabu na sunna kwa ufahamu wake yeye. Kwa hivyo yeye kajichagulia ufahamu, aendelee na ufahamu wake. Hawa wenzake wamejichagulia ufahamu wa hawa maimamu wanne na wengineo. Kwa hivyo waachie na wao waende katika ufahamu wa wale wanachuoni wakubwa. Tena baadaye tu akasema kwamba hawa ni wanachuoni ambao walikuwa ni wanachuoni wakubwa katika mambo ya hadithi, walikuwa wanachuoni wakubwa katika mambo ya elimu mbalimbali na vitu kama hivyo. Haya ni katika maneno ambayo ameyamalizia Sheikh, na akasema kwamba watu hao, anasema kwamba kama kwamba hawana haja ya imamu. Lakini kiujumla haja ya maimamu inahitajika kwa sababu masafa yaliyopo baina yetu sisi na wao ni makubwa. Hakuna kati yetu aliyemuona mtume wala babu yake wala yani hakuna kitu kama hicho. Kwa vyovyote itakavyokuwa ni wenye kutegemea kuwategemea wao. Hata ukisema nategemea hadithi, maana yake hiyo hadithi wewe haiwezi kufika kutoka kwa mtume mpaka hivi leo, isipokuwa utamtegemea Imam Bukhari, ndio pale pale unategemea wao. Isipokuwa utamtegemea Imam Muslim, utamtegemea Imam Tirmidhi, utamtegemea hakadha. Kwa hivyo unategemea hawa katika kusahihisha hadithi na kuipokea kwake, lakini katika ufahamu wengine unawakataa. Kwa hivyo kiujumla haya ambayo ndio ameyakamilisha kiujumla. Hapa lengo lake kubwa kwa kutuambia haya ni kwamba ni kuwaheshimu wanachuoni, kutokuwatukana na kukubali au kuthamini zile jitihada zao ambao wamekuwa nazo, kutokana hususan katika zama zao. Ilikuwa ni katika zama ambazo walikuwa wapo juu katika ufahamu wa elimu, walikuwa wapo juu kabisa katika daraja za usomi. Sasa zama zile ambazo zilikuwa zipo Juu kabisa, ukija ukazilinganisha na zama hizi, halafu baadaye wa zama hizi ikawa na mtukano wa zama zile, na kwa kama mambo ya kinyume nyume, kwa sababu wao waliishi katika, maana yake kipindi kile kulikuwa kuna madarasa mbili, madrasa rai na madrasa ahlul hadithi, kule Hijazi au yani huku Makka na Madina huku pamoja na huku Iraki, ambao walikuwa wanashindana kielimu, elimu mbalimbali zimetia nanga. Akichomoza mtu katika elimu, basi huyo alikuwa ni bugwiji kweli kweli. Maanake wa kawaida walikuwa wako wengi, wanachuoni wakubwa wako wengi, lakini hata ukimwona kachomoza, basi ujue sasa ni kwenye mashindano ya mbio, wote wanazo mbio wale, sababu kila mmoja kashinda katika nchi yake, ndio mshindi wa kwanza. Halafu wote wanaenda kushindanishwa pahala pamoja, yule atakayeshinda pale, basi ujue huyo ana mbio nyingi kabisa, kwa sababu yeye ni bingwa wa mabingwa.
Na mbio nyingi.
Ndio sasa wanachuoni zama hizo. Lakini ilikuwa ni zama ambazo wanachuoni wamekithiri na wengi, na katika kila fani wapo. Asa akija akichomoza, basi ujue huyo alikuwa yeye alikuwa ni topo. Kwa hiyo kiujumla ni heshima juu yetu tunapaswa kuwa nayo kwa wanachuoni wema, kwa sababu vyovyote iwavyo sisi tunawategemea wao katika masala ya elimu. Kitabu utachukua utasoma ni cha wao. Yaani mtu hamna kujitosheleza katika elimu pasi na wanachuoni. Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie kheri na salama ndani yake.
Tayeb. Naam, shukran sana. Tumenufaika mengi sana na Ustadhi Ali Juma katika pepa hiyo ya kwanza katika jalsa yetu hii ya sita, na kamzungumzia yale aliyozungumza Sheikh Mahmud Shauqi. Huyu yeye ni mudir wa Markazul Ilmi Al-Misri iliyokuwa pale Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Ustadh Hemed, kuna chochote cha kuongezea hapa kabla hatujaenda katika halka ya pili, katika jalsa ya pili?
Mashallah, Ustadhi Ali Juma naona yeye hajafanya majumuisho ya summary, yeye kalileta lile kongamano hapa kwenye kipindi chetu, kwa hiyo hakuna alichokuwa akakiwacha.
Tayib.
Na akaiwasilisha mada vizuri, labda akayasema maneno hapa kwa Kiswahili kayanukuu katika kitabu. Hakika mwalimu na daktari hawa haupatikani. Anasema innal muallima wat-tabiba kilahuma la yansahani idh huma lam yukrama faqna lidaika in jafauta tabibahu wasbir lijahlika in jafauta muallima.
Maalim.
Kwa hiyo ni abiati fupi ambazo zina maana kubwa na kubwa, zinahimiza tawqirul ulama ambayo kazisoma Sheikh Atiya katika pepa yake hii ambayo kaiwasilisha. Naam, na ukiwa heshimu wanachuoni na mashekhe basi ndio utafika wanapopataka, ama ukiliwacha hilo basi utakosa na kupotea. Kwa hiyo hilo labda ndo kubwa ambalo naweza nikalisema katika mada hii ya mwanzo, lakini uhakika kwamba kakamilisha Sheikh Ali kila kitu.
Naam, shukran sana. Mchanganya picha huko na mwongozaji kwa upande wa leo, tuonyeshe picha ya Sheikh Mahmud Shauqi, picha nambari 1 hiyo. Huyu ndio mudiru wa markazi ya Misri iliyokuweko Chang'ombe. Kama ambavyo mchanganya picha, marhaba, hapo hapo umetenda sawa, kama ambavyo yanaonekana kwenye picha. Huyu ndio Sheikh Mahmud Shauqi, mudir markaz al-ilmi al-Misri iliyokuweko pale Chang'ombe jijini Dar es Salaam, Tanzania, ambayo yeye ndio aliyokwenda kuzungumzia mada hii ya kwanza ya kuwapenda wanawazuoni na Ahlul Bait, yani watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikushukuru sana Abdul Wahid kwa kutuonyesha picha hiyo. Moja kwa moja sasa tuelekee katika pepa ya pili, na hili pepa ya pili, Ustadh Ali bwana, uwasilishaji wako nimeupenda, nataka nikufanyie upendeleo, hili pia nirejeshe kwako. Alafu Ustadh Hemed yeye tutampa moja kwa moja kuja kuzungumzia pepa ya tatu, lakini hii pepa ya pili nataka tena utuwasilishie wewe, ambayo kwa mujibu wa maelezo ambayo tumeyapata, pepa ya pili hii ni ya Dr. Abdullah Shihab kutokea Tarim. Au moja kwa moja twende kwa Ustadh Hemed.
Tayib, wacha.
Tayib, tuingie kwako Said.
Tayib. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tajitahidi kufupisha na kuja katika pointi kuu ya pepa ya pili kwa ili muda, kwa sababu Sheikh Ali mashallah na pengine na hayo atakayoyasema baadaye yatakuwa kama ya mwanzo. Kwa hiyo tufupishe tuje katika pointi. Said Abdullah bin Shihab yeye katoka katika chuo kinachoitwa Ribat Tarim, katika vyuo vikongwe kabisa kule Tarim, Hadramaut nchini Yemen, na kimesomesha na kutoa wanachuoni wengi sana, wametapakaa katika ulimwengu na wanaeneza ilmu. Hata hapa kwetu Zanzibar wapo watu mbalimbali ambao wamesoma katika chuo hichi. Na katika watu wa mwanzo mwanzo kwenda kusoma Ribat Tarim alikuwa ni Said Mansab, ambaye Hamid Mansab, ambaye kazikwa pale katika mashekhe waliozikwa ukutani madrasa Bakathiri, nyuma kulikuwa na makaburi ya mashekhe wa zamani, yupo pale. Yeye ni katika watu wa mwanzo wa miaka hiyo ambao walikwenda kusoma Ribat Tarim. Ni chuo kikongwe cha zamani sana na kinasomesha, ingawa kimejikita zaidi katika fiqh masomo yake, lakini pia kinasomesha na masomo mengine kama nahwu na nini faraid, fiqhu nikahi na mfano mambo kama hayo. Kwa hiyo mwasilishaji pepa yetu ya pili alikuwa ni huyo, na mada yake ilikuwa ni usul tariqati Ali Baalawi, misingi ya tariqa ya Ali Baalawi. Hii tariqa ya Ali Baalawi ambayo tumekuwa tunaizungumza sana katika munasaba huu wa kumzungumza Said Ahmad bin Abi Bakar bin Sumait. Tariqa hii, turuq za kitasawufu zipo nyingi, Sheikh Haji, au unajua naona yako tariqa yako unayo mwenyewe.
Tayeb.
Tayib, pengine hututaka kutuambia hapa, lakini tunajua kwamba unayo tariqa yako. Tayib, sababu wewe ndo katika masufi wa hapa.
Amin. Dua za wanazuoni hizo, amin.
Tayib. Kwa hiyo misingi ya tariqa ya Ali Baalawi, tariqatu Ali Baalawi, pamoja na kwamba ina mambo mengi na yametawanyika katika nyanja tofauti, lakini yote kwa pamoja yanarudi katika misingi mitano, ambayo hii ndio ilikuwa pepa ya Said Abdullah bin Shihab.
Tayeb.
Tariqa hii imejengeka katika misingi mitano. Kwa hiyo wale waliokuwemo katika tariqa hii wanakuwa wameshikamana na misingi hiyo, na yoyote ambaye anataka kuingia katika tariqa hii ya kitasawufu inayoitwa tariqatu Ali Baalawi, basi anapasa kuijua misingi mitano hiyo na kujilazimisha nayo na kusifika nayo na kujifungamana nayo, kujifunga nayo. Msingi wa mwanzo, al-aslu al-awwal al-ilmu. Ya mwanzo ni al-ilm. Kwa hiyo hatakiwi kuwa mtu akawemo katika tariqa alafu akawa ni jahil. Lazima awe na ilmu, awe kasoma, anafahamu mambo dini yake wanaijua. Hii ni al-aslu al-awwal, al-ilm. Al-aslu thani katika usul tariqati Ali Baalawi al-amal. Al-amal ni kufanyia kazi kile unachokijua. Kwa hiyo kwanza uwe na ilmu, alafu ufanyie kazi hiyo ilmu yako. Na kufanyia kazi ilmu, Ustadh Haji, pengine baadhi ya watu wanaweza wakaona kwamba kufanyia kazi ilmu mpaka uwe shekhe mkubwa na hivi imamu sijui. La, naam, ukiwa shekhe mkubwa maanake kuna mengi utakuwa unayajua, kwa hiyo amali yako itakuwa ni kubwa. Lakini tukisema ilmu maanake ni kujua jambo, na amal ni kulifanyia kazi lile jambo. Hata kama itakuwa ni dua ya kuingilia msalani, unaijua, maanake una ilmu ya dua ya kuingilia msalani.
Tayeb.
Sasa ukishakuwa wewe unaijua dua ya kuingilia msalani, alafu ukienda msalani huisomi dua ile, maanake amal kwako imekosekana.
Naam.
Unajua kwamba ukitaka kwenda msalani uingie kwa mguu wa kushoto usome dua, ukitoka utoke kwa mguu wa kulia usome dua. Wewe uyafanye yote hayo. Ukisha kwenda msalani, ukiingia la ukiulizwa umeingia kwa mguu gani, hujui, ushasahau, kwa sababu hukuwa makini katika kuzingatia katika lile jambo ambalo ulifanya.
Shasahau. Kuzingatia.
Kwenda msikitini, unaingia kwa mguu wa kulia, unatoka kwa mguu wa kushoto na kuna dua wa hakadha. Wanasema baadhi ya ahlul ilmi kwamba law iltazama talibul ilmi biadabi alkhala'i faqat, lau kama talibul ilmi atajifunga na zile adabu za chooni tu, Vile alivyosomeshwa akazikamata, akasema mimi hizi nitazishikamana nazo, hizi siziwache hata moja, kwa nia ya kuhuisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi wanasema dhahara atharu alilmi fi wajhihi, athari za elimu zitadhihiri katika uso wake. Lakini ndio hivyo, watu leo wanasoma wafanyi kazi. Adabu za kuingia chooni, kuingia kwa mguu wa kushoto, wa kulia, wa kushoto, kutoka mguu wa kulia, kuna dua ya kuingilia, kuna dua ya kutoka, namna ya kutumia maji, usifanye israfu, namna ya ukaaji wakati unapofanya haja. Hizi ni katika adabu za chooni, na zipo adabu za mambo tofauti. Kwa hiyo mtu, jambo la pili, al-aslu thani min usuli tariqati Ali Baalawi huwa al-amal ba'da al-ilm. Na al-ilmu wal-amal ni maneno mawili ambayo herufi zake ni sawa, herufi ndo hizo hizo, tofauti ni katika kuziratibu tu na kuzipanga. Ya kwanza ni ain katika maneno yote mawili, herufi ya mwanzo ni ain. Tofauti imekuja baina mimu na lamu. Katika ilmu imetangulia lamu alafu ikaja mimu, na katika amal imetangulia mimu alafu ikaja lamu. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo haviachani, siku zote vinafungamana. Al-aslu thalithu, msingi wa tatu katika misingi ya tariqa ya Ali Baalawi, al-khawfu, kuwa na hofu. Walmuradu bilkhawfi huna, na makusudio ya hofu hapa nakusudia ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alkhawfu min Allah, sawa eh? Kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ukiingia katika tariqa hii unatakiwa hivyo, umuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue kwamba yupo anakuona, yuraqibuka, na anajua kila unalolifanya katika harakati zako na sakanati zako. Wal aslu rabi'u, na msingi wa nne ni alwara. Alwara, kujiepusha na maasi, kujiepusha na haram, kujiepusha na mambo yaliyokatazwa na dini na sheria tukufu ya Kiislamu. Na al-aslu al-khamisu, na msingi wa tano na wa mwisho katika misingi ya tariqa ya Ali Baalawi, al-ikhlasu, kuwa na ikhlas katika yale unayoyafanya. Unasali basi uwe na ikhlas, unaposoma Qur'ani usome kwa ikhlas, unapofunga. Yani nini maana ikhlas? Ni kufanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kuacha jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikiwa mtu anawacha kuzini kwa kuogopa ukimwi, huyu atakuwa hana ikhlas. Ikhlasi ni kuacha kuzini kwa sababu Mwenyezi Mungu kakukataza, unatii amri yake na kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Kwa hiyo huo ndo msingi wa tano na wa mwisho. Na kwa ufupi, hiyo ndiyo iliyokuwa pepa au waraka au bahthi iliyowasilishwa na Sayyid Abdullah bin Shihab kutoka Ribati Tarim, ambaye alizungumzia misingi hiyo mitano ya tariqa ya Ali Baalawi katika turuki za kitasawuf. Naam.
Naam, shukran sana Sheikh Ahmed kwa kuweza kutupa ufupisho huo, na hakika ulikuwa ni ufupisho, ni ufupisho mfupi, lakini ndani yake muna maelezo ya kutosha na faida kubwa tumeweza kupata kwa kufahamu misingi hii na kwa namna ambavyo umeweza kuichambua. Maanake wenyewe wanasema hakuna kazi kama kufupisha. Mtu kuzungumza masaa mawili alafu wewe ukaja ukatoa ufupisho wa dakika 5 yaliyozungumzwa au dakika 10 yaliyozungumzwa ndani ya dakika 45 au saa nzima, halafu ikawa umegusa nukta zote ambazo zinahitajiwa kuguswa. Kwa hakika unakuwa umefanya kitu kikubwa sana, na hasa zama zetu hizi sio wengi ambao wanapenda kusikiliza kwa muda mrefu au kusoma vitu kwa muda mrefu. Wanapenda wasome vitu vifupi vyenye kueleweka waondoke. Utadhani tunao huo uelewa wa kufahamu kwa haraka haraka. Ala kulli hal, tuelekee katika pepa ya tatu. Ustadh Juma, moja kwa moja nikupe fursa kwenda kuzungumzia pepa ya tatu ambayo kwa mujibu wa mwongozo alikadimisha Sheikh Ahmad Saadi kutokea kule Britania.
Ustadh Ali, tafadhali.
Haya, asante sana, jazakallah khair. Tukija katika huyu mtoaji mada wa tatu huyu ambaye ni Sheikh Ahmad Saad Al-Azhari, ambaye anwani yake ilikuwa inasema da'watu sadati al-Ba'alawi fi Urupa, yani ulingano wa mabwana hawa wa Kibaalawi huko Europe huko. Maana yake ulingano wao namna ulivyokuwa au namna ulivyofikishwa huko Europe. Kuna mengi ameyazungumza na wingi wale yazungumza ilifikia mahala ikawa mpaka ule muda kidogo ukawa mdogo kwake. Kwa hivyo ile utoaji wake pia ilikuwa ni anaupeleka kwa hali iliyokuwa, yani kwa hali nzuri kidogo ya haraka haraka hivi, ili kufikisha ule ujumbe wake mwingi kwa muda mchache na muda mfupi. Kwa hivyo inshallah taala nitajaribu tu kugusia zile pointi muhimu ambazo yeye amezitaja ili kutoa sura ya kiujumla kama alivyofanya ndugu yangu hapa Sheikh wetu Sheikh Hamad, kama alivyolitaja, na tutajitahidi twende katika mtiririko huo huo ili tena faida ifikiwe inshallah taala. Sheikh Ahmad Saad Al-Azhari ametaja sababu zilizopelekea kuenea kwa tarika hii kwanza kule Europe. Kwanza kataja kwamba imeenea Europe katika nchi tofauti tofauti, na nchi tofauti tofauti, lakini maneno yake mengi na alivyokuwa akiyaeleza alikuwa anayegemeza sana na hii mada ambayo ameitanguliza hapa Ustaz Hamad inayohusiana na hii usuli ya tarika Baalawi. Yani huu usuli wao ndio msingi mkuu ambao umepelekea hii tarika pia kuenea kule Europe, yani kutokana na ile misingi ambayo imo ndani yake, maana kama ndio roho ya hii tarika yenyewe, kama ndio uhalisia wa hii tarika yenyewe, kwa ndio iliyopelekea kule Europe kuenea kwa wingi. Ndio akasema sababu zilizopelekea kuenea, kwanza kushikamana na tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kukusanya watu bila ya kuwafarakanisha. Maana yake ilikuwa njia kuu ambayo ilitumika iliyopelekea kule kuenea kwa wingi ni moja kwa moja tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa zinafuatwa. Yani ile tarika yenyewe ilikuwa ina mhamasisha yule ambaye yupo katika ile tarika kuwaingiza zile tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingiza katika maisha yake ya kila siku. Ndio kama hapa baadaye ndo akasema kama alivyotangulia mzungumzaji, maana yake baada ya kuzungumza Habib Ibn Shihab, baada ya kuzungumza ambayo mafupisho ameyaleta hapa Sheikh Hamad kuhusiana na usulu tarika. Kwa hivyo hapa akasema kwamba kama ilivyozungumzwa katika usulu tarika na mzungumzaji aliyetangulia, maana yake usuli wa tarika ni ilmu alafu amal. Kwa maana yake amal kufanya vitendo. Kwa maana yake hizi tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuziingiza katika maisha ya yule mtu ambaye anajinasibisha au anaingia katika tarika hii.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na katika tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kupenda kuwakusanya watu kwa pamoja, na tabia zake ilikuwa ni tabia samehevu, samehevu. Lakini vile vile alikuwa akifundisha pia watu kustahamiliana, na alikuwa anachukia sana watu kufarikiana. Ndio maana katika baadhi ya hadithi nyingine ndo amekuja kusema sasa kwamba Waislamu ni kama jengo moja au ni sawa na kiwiliwili kimoja. Zote hizi kuonyesha namna gani mshikamano na mfungamano ambao Waislamu watakuwa. Kwa hivyo hii tarika imeenea kule kwa sababu ya wale wenye tarika wenyewe kushikamana na kivitendo tabia hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile sababu nyingine ya pili iliyopelekea pia kuenea kwa tarika hii huko Ulaya ni uadilifu wake au ule uwasatia wake. Maanake ni tarika ambayo ilikuwa ipo katika njia ya uadilifu, basi na imekuja kutokana na ile misingi ambayo imejengewa. Ile misingi ambayo imejengewa ambayo tayari imetangulia, hii ndio ambayo imepelekea hii tarika kuwa adilifu, na kitu chenye uadilifu siku zote kinakuwa kinakubalika katika jamii mara moja. Hatimaye hili ndio likapelekea ile tarika kuenea katika kuenea Ulaya. Lakini baada ya kutaja hizi sababu zilizopelekea kuenea ambazo ni mbili hizo, pia akataja njia ambazo zimepelekea zilizotumika katika kufikisha yani katika kufika kule Ulaya, yani njia ambazo zilitumika mpaka ikaenea tarika hii kule Ulaya.
Njia ya kwanza anasema kutungwa na kupelekwa vitabu tofauti tofauti. Vitabu vingi wanachuoni wa tarika hii ya Baalawi kina Imam Haddadi na wengineo walitunga vitabu vingi sana, vingi kwa maana ya vingi hasa, mpaka Imam Haddadi kuna silsila inaitwa kama ni vitabu kwa daraja vinakwenda. Vitabu vingi kabisa vipo Imam Haddadi amevitunga, ambao hivi vinamuongoza yule nani murid au ni yule mtu ambaye mwanafunzi, yani tuseme kwa lugha ya haraka haraka ni mwanafunzi, inamuongoza ili kuwa mwanajamii bora, ili kuwa mwema, ili kuwa ni mtu ambaye ni safi wa moyo. Ni mtu ambaye ni safi wa moyo. Maanake katika misemo ambayo tumeipata kule Tarim, Yaman, kuna msemo mmoja anasema kwamba ta'allam al-adab min qalil al-adab, ta'allam al-adab min qalil al-adab. Maana yake jifunze adabu kutoka kwa yule ambaye ni mchache wa adabu, yani kutoka kwa yule mtovu wa adabu. Maana yake ujifunze adabu kutoka kwao, kutoka kwake. Sasa utajifunza vipi wakati yeye mwenyewe ni mtovu wa adabu? Naam, ai la ta'mal mithlahu au mithlihi, maana yake wewe usifanye kama vile anavyofanya yeye. Kwa hivyo yeye anafanya utovu wake wa adabu, anafanya vitu ambavyo si vya kitabia njema, basi wewe usifanye kama vile anavyofanya yeye, maana yake wewe utafanya kinyume chake, maana yake utakuwa ushajifunza adabu kutoka kwake.
Tayeb.
Kwa hiyo katika msemo ambao tumejifunza katika sehemu hiyo. Kwa kiujumla hapa vitabu vingi tu vimetungwa ambavyo vinamtoa mtu katika hatua mbalimbali mpaka anafikia katika daraja iliyokuwa kubwa kitabia. Kwa hivyo sababu, yani hii ni sababu moja ambayo imepelekea kwa vitabu vikaenea Ulaya vingi tu vya Imam Haddadi na maimamu wengine ambao wapo katika tarika hii, na vikaa vinasomwa kule. Kwa vile vikisomwa watu wanavutiwa nayo na wanaingia wanavisomesha, kwa ile njia ile tarika inaenea kule Ulaya katika namna kama hiyo. Lakini vile vile kuna vitabu vingine vimefanyiwa nini? Vimefanyiwa tarjama, maana yake kutafsiriwa kutoka katika lugha ya Kiarabu kupelekwa katika lugha zao wale kule za Kiingereza, ili wepesi kwa wale watu wa kule kuvisoma vile vitabu. Lakini sehemu ya pili au njia ya pili iliyotumika kuenea kuieneza hii tarika huko Ulaya, njia ya pili ni kupelekwa wanafunzi Tarim. Yani wanafunzi mbalimbali walitoka Ulaya kuja zao Tarim kuja kusoma.
Tayeb.
Lakini vile vile kuanzisha semina na makongamano tofauti tofauti. Kuna semina nyingi kabisa za kielimu zilianzishwa, makongamano mbalimbali yalianzishwa. Hatimaye haya yakapelekea hii tarika kuenea huko Ulaya. Lakini vile vile kwa upande wa wanafunzi, maana yake ni jambo la wazi, wanafunzi wanakwenda wanasoma pale pahala kama Darul Mustafa, wapo wanafunzi wengi sana kutoka Ulaya, na ndo katika zile markazi zilizopo pale, ni sehemu hii ya Darul Mustafa ndio wanakuwa wapo wengi, na sehemu nyingine wapo, lakini hapa Darul Mustafa wapo wengi zaidi. Sasa wanafunzi wale wanaposoma katika sehemu hii, hatimaye wanarudi makwao, yani wanarudi katika miji yao. Wanaporudi katika miji yao, na wenyewe wanaanzisha taasisi. Katika miji yao nao wanaanzisha taasisi. Kwa wanapoanzisha taasisi ambazo zinahusiana na hii chi ambacho wao wamekisoma kutoka wapi? Kutoka huku Darul Mustafa, yani kutoka huku nakusudia kutoka huku Tarim, kutoka huku Hadharamuti Yemen huku. Kwa hivyo maana yake na nilichokisoma huku ni kile ambacho kinafungamana na hii tarika, kwa ile misingi ambayo tayari imeshaelezwa, ambayo yote yanarudi katika kitabu na sunna. Maana yake nyingine ni njia tu ambazo zinatumika, lakini mwisho wa siku misingi mikuu ni ile ile, ni kitabu wa sunna.
Tayeb.
Kwa hivyo wanapofundisha kule, maana yake inaenea ile tarika inaenea katika namna kama hiyo. Lakini vile vile wanafunzi tumeona hapo wameanzisha taasisi mbalimbali za kidini pia wakaanzisha. Tena hapa baadaye shekhe mwenyewe akatoa mifano miwili mitatu ambayo inaonyesha hiki ambacho mwenyewe alikuwa akikieleza. Kwa hivyo hii kiujumla ndio topic au ndio waraka wake au bahthi yake ambayo mwenyewe ameitanguliza katika kongamano hili kwa ufupi. Wallahu a'lam.
Naam, shukran sana Sheikh Ali kwa kutuhudhurishia hiyo pepa ya tatu ambayo imewasilishwa na Sheikh Ahmad Saidi kutoka kule Uingereza, Britania, na imekwenda kutazamia ulingano wa Ala Baalawi katika bara la Europa na namna ilivyosambaa Hii tariqa na Uislamu kwa ujumla. Ningemwomba mchanganya picha Abdul na ndugu yangu pale waweze kutuonyesha huyu Said Ahmad Saadi ambayo yeye ndiye aliyetoa pepa hii katika kongamano. Naam, hakika bwana, huyu ndiye mhusika wa ambaye ameweza kuhudhurisha ile pepa ya tatu.
Na
Moja kwa moja tuingie katika pepa ya nne. Nikushukuru sana, kushukuru sana mchanganya picha na mwongozaji huko pande huo kwa kufanya kazi yenu nzuri, lakini moja kwa moja tuelekee katika pepa ya nne. Ustadh Ali, tafadhali.
asante sana. Tukija katika pepa ya nne hii ambayo aliitanguliza al-Ustadh As-Sayyid Muhsin Ali Badawi Jamalul Laili, ambaye huyu ni mudiri wa Markaz Habib Saleh At-Talimi kutoka Lamu, Kenya. Kutoka Lamu, Kenya. Yeye pia alikuwa ni mzungumzaji pia katika kongamano letu hili, mzungumzaji wa nne huyu ambaye topiki yake au maudhui yake ilikuwa inahusiana na masala mazima na marakizi taalimia li Ali Baalawi wa atharuha fi sharqi Afrika. Maana yake ni zile vituo vya kielimu, vituo vya kielimu vya hawa mabwana wakubwa hawa wa Kibaalawi na athari zake kwa Afrika Mashariki, na athari zake Afrika Mashariki. Kwa hivyo hii ndio topic ambayo amekwenda nayo. Na ametaja mengi ambayo yanahusiana na hizi markaz tofauti tofauti, lakini vile vile akataja namna gani Habib Saleh alivyokuwa ni muasisi wa hizi markaz. Maana yake ni wa mwanzo kabisa katika kuasisi hizi markaz, na markaz ni nyingi kabisa ambazo zinasibishwa au zinasibiana na hao tarika ya Baalawi katika Afrika Mashariki, ambazo hizi markaz ndio kama kule tulivyoona kwa yule mtoa maji Sheikh Ahmad yule Ahmad Saad, Allah amhifadhi. Tumeona kwamba Ulaya alivyotaja kwamba kilichoenea tarika ya Baalawi ni wale wanafunzi kufika kule kuanzisha zile marakizi, yani kuanzisha zile taasisi na vituo hakadha. Basi na huku nayo ndo hayo hayo, kwa maana yake na huku nako pia zimeanzishwa marakizi, wale wanafunzi ambao wametoka wamekuja huku katika nchi zetu huku Afrika Mashariki. Kwa hivyo na wameanzisha na wao. Kama kule kuna wanachuoni pia kule kwa Ulaya alivyotaja huyu Habib Sheikh Saadi, huyu Sheikh Ahmad Saad kataja kwamba kuna wanachuoni pia walitoka Hadharamout wakaenda zao mpaka Ulaya kule, ametaja hilo pia. Lakini hapa pia kwenye Afrika Mashariki nayo pia kuna wanachuoni wametoka Hadharamout kuja zao huko Afrika Mashariki. Kwa nao pia wamekuja kuieneza, hii tarika ya Baalawi. Lakini alichokizungumza hapa huyu mzungumzaji wa nne huyu ambaye ni Sayyid Muhsin Ali Al-Badawi, huyu alichokizungumza yeye kuzitaja hizi markazi zenyewe, kazitaja markazi nyingi, lakini si inshallah tutazitaja kama 10 na kitu tu hivi. Kwa ufupi kataja markazi ya kwanza ni Masjid Riyadh, ambayo Masjid Riyadh hii pia kuna markaz Islami, Masjid Riyadh wa markaz Islami ambayo hii imeasisiwa na Habib Saleh Alwi ambaye ni mwaka 1310, 1310 Hijri ndio ambayo imeanzishwa. Lakini vile vile ikaja madrasa ya pili hiyo ambayo imeanzishwa katika marakizi hizi ni Madrasatu Najah Al-Islami. Vile vile kuna nyingine Mahad Bakathiri ambayo hii ni ya Ukutani hapa Unguja, Mkunazini hapo. Mahad Bakathiri pia imeanzishwa na ni markaz ambazo zinasibishwa na hii tarika ya Baalawi, yani zinasibika na tarika ya Baalawi hii Mahad Bakathiri Ukutani ambayo ipo katika miji yetu Mkunazini hapa hapa Unguja. Na lakini vile vile kuna Madrasa Nur pia nayo ipo hapo Ukutani na lakini vile vile Mahad al-Islami Bizanzibar. Mahad al-Islami maana ni chuo cha Kiislamu kwa leo kilipo Mazizini, lakini asli ya saa ilikuwa ni Muslim Academy iliyokuwepo pale Forodhani katika jengo la kulelea mayatima, pale ndio ilipokuwepo. Ingawa hii ni ya kiserikali, hii Mahad Islami hii ni ya kiserikali, lakini anasema mtoa mada kwamba Wale wasimamizi, yani walimu wasomeshaji wale walikuwa ni wenye kunasibika na hii tarika ya Baalawi. Kwa maana yake, kwa kupitia mantiki hii, basi pia hiki kitazingatiwa ni katika vituo vya Kibaalawi, kwa sababu wale wasomeshaji wale mashekhe na maulama ambao walikuwa wakitoa taaluma ilikuwa ni hawa hawa mahabaibu, yani ni wanachuoni ambao wanasibika hii na tarika ya nini, tarika ya Baalawi, naam, katika namna kama hiyo. Lakini vile vile kuna Madrasatu Nur ambayo ipo Mambrui pia Kenya huko. Lakini vile vile kuna Madrasatul Ghanna, Madrasatul Ghanna ambayo hii pia nayo ipo Kenya nayo pia. Kuna Madrasatul Irshad ipo Kenya katika marakizi hizo. Kuna nyingine Tayyibatul Islamia, hii ipo Lamu. Vile vile kuna Shamsia ipo Tanga. Ipo nyingine Shamsul Maarif, hii pia nayo ipo Tanga Shamsul Maarif. Akasema pia ipo Kilwa hakadha. Kuna nyingine inaitwa Mahdi au Markaz Al-Junaidi, au kuna Markaz Al-Junaidi. Kwanza kuna hii ambayo ameianzisha Habib Al-Junaidi, Allah Subhanahu wa Ta'ala amrehemu, Dar es Salaam pale. Baadaye ikaja ikazalika matawi mawili. Tawi la kwanza ikapatikana Markaz Al-Junaidi ambayo ipo Tambani, lakini vile vile ikapatikana Mahad Al-Junaidi ambayo ipo hapa, ipo Mkunazini, ambazo hizi zote hizi ni katika marakiz ambazo zinasibiana au zinasibishwa na tarika ya Baalawi. Kwa hivyo hizi kiufupi ni marakiz ambazo zipo katika Afrika Mashariki, ambazo hizi zina athari kubwa kabisa, yani athari maana yake faida yake kubwa ambayo imepatikana, maana yake wamezalika wanachuoni wengi ambao wametoka katika markazi hizi, wanachuoni wengi kabisa kabisa, na makhatibu wengi, maimamu wengi, walimu wengi. Kwa hivyo kiujumla, yani ni mara chache sana, hususan hapa Unguja. Mfano hapa kwetu Unguja, maana yake umkute mwanachuoni awe hajapita huko, yani hajapita katika, hajaingia katika silsila hii, yani katika mtiririko huu, vyovyote atakavyokuwa, kama naam, Baalawi, hata kana kwamba ikiwa yeye hakuchukua moja kwa moja, basi shekhe wake yeye kachukua kwa mabwana hao.
Itakuwa kapokea kutoka kwa mabwana wa tarika hii ya Baalawi.
Kwa hivyo hakuna njia maana yake isipokuwa ni moja kwa moja ni kupitia katika yani kunufaika au kuchota maji kupitia katika mifereji ambayo wao ndio wameiasisi. Katika ndio mambo ya kheri haya na mambo ya ilmu haya, namna gani ndio kule tukaambiwa mwanachuoni anakuwa yuko hai hata kama ashakufa, sababu watu wananufaika na kile ambacho yeye amekiacha katika dunia hii wakati yeye ameshaondoka.
Tayeb.
Hatimaye thawabu na wema wake unaendelea katika sadaka jaria hiyo, wema wake unaendelea ingawa yeye yupo kaburini. Kwa hivyo maana yake anazingatiwa, anafanya mema bado katika mambo ya kheri haya. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuafikishe nasi, atunufaishe na atubariki katika baraka zake Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, shukran sana. Hiyo ilikuwa ni pepa ya nne. Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, kama ndio kwanza umeanza kutufuatilia, fahamu kwamba kipindi chetu hiki ni kipindi cha nane kufuatilia ama kufuatia vipindi vya kufanya yale marejeo ama mapitio ya kongamano la kuadhimisha miaka 100 tangu kufariki kwa Habib Ahmad bin Sumeit ambalo lilifanyika pale Majid Hall na lilisimamiwa na Mahad Junaidi Al-Islami. Moja kwa moja mchanganye picha tuonyeshe picha ya Sayyid Muhsin Ali Badawi kutoka kule Lamu, Kenya, ili watu waweze kufahamu kwamba huyu ndio aliyehudhurisha pepa hiyo ya nne. Sayyid Muhsin Ali Badawi ndio huyo kama ambavyo anaonekana hapo kwenye picha kutokea Lamu, Kenya, na alikuwa akizungumzia markaz za kielimu za Ali Badawi na athari zake katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Asante sana changanya picha. Moja kwa moja tuelekee katika pepa inayofuata. Sasa Ustadh Hemed, umekuwa kimya kwa muda, tukupe fursa uweze kutueleza pepa inayofuata, kisha tutakuja kufunga kwa pepa ya mwisho.
Naam, naam. Tayib.
Karibu, karibu sana.
Tayib, asante sana Ustadh Haji. Nahisi kutokana na mtiririko unavyokwenda itabidi tuchupe kidogo tumchukue mtu ambaye tulimtaja kuwa ni wa mwisho, kwa sababu umetaja marakizi za kiilmu ambazo za Kibaalawi zilizokuwepo katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Tayib.
Sasa ili tubaki hapo hapo, tuje sasa athari za wanachuoni wa Kihadrami ambao ni hawa wa Al-Ba'alawi katika huu ukanda wetu Afrika Mashariki.
Tayib.
Sawa, alafu itabaki mwisho ile ya Zanzibar khas. Sijui tena kama utanibakishia mie au utamtupia Ustadh Ali Juma, wewe ndo mwenyewe tena leo. Tayib. Athari za wanachuoni. Hii mada hii iliwasilishwa na Ustadh Faqih Vuai Kombo. Ustadh Faqih Vuai Kombo yeye amewasilisha mada hii ambayo ilikuwa inasema atharu ulama al-Hadramiyya, atharu al-ulama al-Hadramiyya, na hasa hasa ni Baalawi katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki. Tayib. Hawa mabwana wa Ali Baalawi athari zao za kiilmu, za kiibada, za kiadhkar zimeenea katika maeneo tofauti ya ulimwengu, na kwa upande wetu huku Afrika Mashariki pia zimefika. Tutataja hapa baadhi ya mabwana wa Kibaalawi ambao baadhi ya taratibu zao na mambo ambayo wameyaweka yanafanyika na yanaendelea mpaka leo katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki, ikiwemo Zanzibar. Tukitaja Afrika Mashariki na sisi tumo, hatutoki.
Tayib.
Wa kwanza ni Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Bwana huyu kazaliwa Hadramaut katika mji wa Tarim mwaka 992 Hijiria, ambayo ni sawa na mwaka 1584. Sawa?
Tayib.
Tayib, miaka mingi sana ishapita, karne karibu saba.
Naam.
Na kafariki mwaka 1072 Hijiria. Sasa hivi tupo 1423. Na kazikwa katika sehemu inaitwa Huraida. Madhehebu yake ni ya Kishafii na alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana. Sawa eh? Sisi shekhe wetu ambaye ni mkuu wa Jamiatul Ahqaf, Al-Ustadh Abdullah bin Muhammad Baharun, anawasisitiza sana wanafunzi, yani anatusisitiza sana wanafunzi kusoma ratibi ya bwana huyu, Ratibul Attas inaitwa.
Tayib.
Sawa eh? Bali hata wanafunzi walikuwa wanapokwenda kushtaki wa Ustadh Abdullah Baharun, ana tatizo hili, ana hili, anataka dua, basi anawaambia someni suratul Fatiha, ratib al-Fatiha ala ruhi Sayyid huyo Abdurrahman al-Attas. Sawa eh? Umar bin Abdurrahman al-Attas ana siri kubwa sana na watu wanafungukiwa na mambo yao, sababu alikuwa ni bwana mkubwa na ni mcha Mungu. Sawa eh? Ratibi yake hii maarufu ambayo inasomwa kila siku na ghaliban inasomwa baada ya magharibi, na wengine wanasoma wengine baada ya magharibi mubashara. Sawa eh?
Naam.
Na wengine wanasoma baada ya magharibi lakini kabla ya Isha. Baada ya magharibi yenyewe inakuwa ni ya kuchelewa, inakuwa karibu na Isha. Ikimalizwa hiyo tu ndo pana adhiniwa swala ya Isha tayari eh? Ratibi yake bwana huyu inasomwa katika misikiti tofauti Zanzibar mjini, misikiti ya mjini inasomwa, sawa eh? Na hata sisi msikitini kwetu Kilimani tunasoma ratibi yake katika kila siku ya Jumamosi na Jumapili katika baada ya sala ya magharibi, sawa eh? Imekusanya adhkari tofauti ratibi yake ambayo ikiwemo suratul Fatiha, sawa eh? Baadaye a'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim mara tatu, lau anzalna hadha alqur'ana mpaka mwisho, sawa eh? Na adhkari nyingine tahassunat, bismillahir rahmanir rahim wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mara 10, sawa eh? Inakwenda mpaka wanafika wanaleta tahlil la ilaha illa Allah mara 40, na mara nyingi inasomwa kwa pamoja hasbunallahu wa ni'mal wakil mara 7, baadaye anasaliwa Mtume sallam, alafu watu wanarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyakumbuka makosa yao waliyofanya na kutubia na kujuta.
Kwa kusema astaghfirullah astaghfirullah mara 11, na wanahitimisha kwa kusema taibuna ila Allah. Baadaye wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapoondoka, watakapowaondosha duniani, basi awaondoshe kifo kilichokuwa kizuri. Wanamaliza kwa kusema ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusni al-khatima, alafu wanasoma aya za mwisho za suratu Al-Baqara maarufu zinajulikana kuanzia mwisho wa suratu Al-Baqara kule.
Allah bihusni.
Alafu baada ya hapo zinakuja zile fawatih, sawa, Al-Fatiha zinaratibiwa Fatiha za kwa watu tofauti mpaka inamaliza Fatiha ya mwisho ya pamoja kwa watu wote. Kwa hiyo ratibi hii ni katika athari za wanachuoni wa Kihadramaut wa Kiali Baalawi.
Nikukatisha ustadhi, wapi tutapata uradi huu?
Naam.
Mtu labda akasikia ama sasa hivi anatutazama anasema nimeshajiika na hiki kitu, nitaupata wapi?
Tayib. Ni uradi huu kwanza ni uradi muhimu sana. Kama mtu hanao au tafute, umeuliza swala hilo na unapatikana na ausome wakati wote, ukiusoma hauna tatizo, lakini vizuri zaidi kama walivyoweka wenyewe baina al-maghrib wal isha, usome kwa utulivu, utie udhu, uelekee qibla, utawasal, uelekee kwa Bwana Subhanahu wa Ta'ala, kuleta dhikri na kumuomba kukinge.
Tayeb.
Ni tahsin, ni kinga kubwa ya kukukinga na mabalaa tofauti. Na dunia yetu ya leo imeenea mabalaa na mitihani na majanga na matatizo yametuzunguka kila upande. Kwa hiyo mtu kuwa na kinga ndiyo muhimu, kwa sababu usikubali kuingia vitani bila silaha.
Naam, hakika
Ukiingia vitani bila silaha, maana yake ushajisabilia. Sasa adui, naam, adui yetu yupo katika uwanja anapambana, sheitani.
shajikubalisha kushindwa. Tayeb.
Kwa hiyo na sisi lazima tujipange, tuingie vizuri ili tukachuane naye. Na njia ya kwenda kuchuana naye ni hii, kuwa na adhkar, kuwa na tahassunat hizi na mambo kama haya. Ama wapi inapatikana? Inapatikana katika vitabu tofauti, lakini kitabu ambacho kitakuwa ni sahala pengine na rahisi kukifikia kila mtu, kuna kitabu kinaitwa Al-Khulasa. Kitabu hichi kimekusanywa na Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh bin Sheikh Abi Bakar bin Salim. Kitabu kiduchu sana, sawa eh? Kinapatikana maeneo tofauti, na hapa kwetu Zanzibar kinapatikana, kinauzwa pale dukani Markiti, duka la vitabu, markiti ya kuku pale. Ukielekea kule mbele utakuta kuna duka la vitabu. Ukenda pale ukisema nataka kitabu cha Khulasa cha Habib Umar, basi utakipata, na la hakiuzwi ghali. Sidhani kama kinafika 1500. Kama kinafika basi hakivuki. Ni kitabu kidogo sana.
Tuseme kwamba ni cha uradi hichi, sija akapewa cha sira.
Cha uradi, cha khulasa. Kuna kitabu cha Khulasa cha sira.
Tayeb.
Asija kapewa hicho.
Useme bwana ulaso nyingi.
Na khulasa zipo nyingi, sawa eh?
Tayeb.
Khulasa zipo nyingi, mpaka vitabu vya fiqh vipo vinavyoitwa khulasa. Kwa hiyo aseme ni cha uradi cha Habib Umar.
Cha uradi cha Habibu Omar. Tayeb.
Lakini wale rafiki zangu kina Ustadh Haji na mfano wenu vijana ambao pengine kushika vitabu inakuwa time nyingine tabu, kama kilivyokuwa kitabu ndo kinakuwa hivyo hivyo tabu. Hata kama ni kiduchu lakini ndo kishakuwa kitabu hicho.
Kitabu kidogo.
Lakini simu hata liwe kubwa vipi inakuwa si tabu.
Simu.
Linabebwa na mtu anakwenda nalo hilo popote alipo, lakini ndo simu, si tabu wala si kitabu. Basi kimetengenezewa kitabu hichi application,
Tayeb.
kipo katika sura ya PDF, lakini kipo katika mtindo application. Unaingia katika Play Store, unaandika Khulasa, unaiteremsha ile application yake. Ipo vizuri kabisa, imepangwa sawa eh? Unafungua kwa utaratibu maalumu, na kuna sehemu ya kuleta tasbihi, zipo zile na hesabu yake ipo pale pale kwenye application. Unaleta tasbihi kama subhanallah subhanallah, kama zile la ilaha illallah tulisema 40 ipo, unaingia unazileta na kuonesha namba 1 2 kwenye simu yako, kwenye screen ya simu.
Tayeb.
Application ipo nzuri sana. Tayari ukiingia kwenye Play Store unaishusha hiyo, au ukimwambia mtu alionayo akurushie kwa njia zozote zile za kisiku hizi kama Share It au Xender na nyinginezo, basi utakuwa nayo wewe katika simu yako. Mimi nayo. Tayib.
Ingekuwa inairishika tungeirusha TV ni watu wakaipata.
Tungeirusha hapo watu wakaiona, wakaishusha kwenye skrini za TV zao.
Tayeb. Tuendelee mbele katika kupata athari.
Tayib.
Tayeb.
Mwingine katika ambao athari zao zimefika katika ukanda huu wa Afrika Mashariki ni bwana mkubwa huyo, Ghauth al-Ibad wal Bilad, mvua ya miji na watu.
Tayeb.
Sawa, Al-Qutb Abdullah ibn Alawi Al-Haddad, sahibu silsilati zile zake kina Nasaihudinia na nyinginezo, vitabu vyake vingi vinasomeshwa maeneo tofauti hapa Zanzibar, watu wanavisoma maarufu. Yeye huyu kazaliwa katika sehemu inaitwa Subaira katika vijiji vya Tarima, Hadhramaut, mwaka 1044 Hijiria, ambayo ilikuwa ni sawa na mwaka 1634 Miladi, na kafariki mwaka 1132 sawa na mwaka 1720 kwa mwaka huu wa Kizungu. Kazikwa katika makaburi ya Zambal, na hata Sheikh Ali kabahatika kuzuru kaburi lake bwana huyu.
Mashaallah.
Ama sivyo Sheikh Ali?
Sahihi, naam.
Naam, sana tu. Kwa hiyo anazo mashallah barakati za mabwana hawa. Huyu alikuwa ni bwana mkubwa, imamu, faqihi, mwanachuoni, mcha Mungu, sawa eh? Naye anazo nyiradi zake. Uradi wake maarufu Alwirdu Latif.
Tayeb.
Alwirdu Latif huu unasomwa baada ya sala alfajiri na unasomwa hata hapa Zanzibar katika maeneo tofauti, na nayo ratibu yake naye Ratibu al-Haddad, sawa eh? Hizi ni katika tahasunat muhimu sana tayari zinasomwa. Wirdu Latif unasomwa baada ya sala alfajiri, sawa eh? Na kasida yake ile ala yalla binadhara min alaini rahima tudawi kulla ma bi min amradi saqima, sawa eh? Hii ni kasida na ni dua na ni uradi na ni tawassul kubwa sana.
Maarufu
Leo watu wanaipigia dufu wanaikatia viuno,
wallahi.
ala yalla binadhara min ala, watu wanarukaruka wamehemkwa, hawafahamu wanasema nini, sawa eh? Ala yalla binadhara, ewe Mwenyezi Mungu tunaomba ututizame, utuangalie. Ala yalla binadhara min alaini rahima, utuangalie kwa jicho la rehma, jicho la huruma, sio jicho la hasira. Sio sasa wewe unaruka ruka umejifunga kibwebwe alafu unataka utizame kwa jicho la huruma, matokeo yake ukirudi nyumbani Tayib, tudawi kulla mabi, kwa jicho hilo au mtazamo huo utakaonitizama uniponeshe kila nililonalo, min amradhi saqima, katika magonjwa makubwa.
Na unapoda tele usoni,
Magonjwa yanakusudiwa hapa si magonjwa ya kukohoa na la, magonjwa ya kujiona, magonjwa ya kujionesha, magonjwa ya hasadi, magonjwa ya moyo ambayo hayatibiwi hospitali,
magonjwa ya moyo. Tayeb. Chuki.
chuki, kinyongo. Haya ndo magonjwa ya hatari zaidi ambayo mtu akifa nayo haya akirudi kwa Mwenyezi Mungu na haya nayo, basi itakuwa ni mtihani. Kwa hiyo unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutakase na akusafishe na akuponeshe na maradhi hayo. Kwa hizi ni katika athari za bwana huyo ambazo zimetapakaa katika ulimwengu mzima, ikiwemo huku kwetu ukanda huu wa Afrika ya Mashariki. Mwingine ni Al-Habib Muhammad bin Zain bin Alawi bin Abdurrahman bin Sumait Al-Alawi Al-Husaini, mkazaliwa mwaka 1100 Hijiria sawa na mwaka 1686 Miladi. Sahibu alwasila alazima almujarraba litafriji alhumum wa kashfi alkurub walhumum, sawa eh? Saaltuka ya maulaya tafrija kurbati, sawa eh? Hii imo hata katika kitabu cha Al-Adhkar wal Awrad maarufu, kipo kile wanaita kitabu cha khitma
Naam, tunakita kitabu cha khitma. Khalas, kitabu cha khitma ndo.
anaita kitabu cha khitma. Na sasa katika kitabu kile imo hii, sawa eh? Saaltuka ya maulaya tafrija kurbati, na kuomba ewe bwana wangu unitatulie tatizo langu nililonalo, sawa eh? Ile ni katika tawasulati za bwana huyu. Mwingine ni sitaki kurefusha, sawa eh? Muda ushakwenda sana, saa 5 hiyo inaingia. Mwingine wanne ni Al-Habib Ahmad bin Umar bin Zain bin Alwi bin Sumait. Huyu kazaliwa Shibam, sawa eh? Hadhramaut, ambako ndiko anakotokea huyu sahibul Miawiya tulomkalia hapa Said Habib Ahmad alizikwa hapa Ijumaa, msikiti wa Ijumaa Malindi Zanzibar, ambaye ndo mnasaba wa haya makongamano na hauli ikafanyika msikiti wa Malindi. Huku mababu zake walipotoka, huyu ndo huku Shibam, sawa eh? Maana Bisumeti wapo katika njia mbili, kuna wa Shibam na kuna wa Tarim. Kwa hiyo hawa ni Bisumeti wa Shibam.
Wametokea huko na babu yake Abubakar katokea kule, sawa eh? Habib Ahmad ndo na huyu naye katika watu wa huko ni katika watu wao. Yeye alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, alikuwa ni faqihi, ni mtoa mawaidha, shair, sawa eh? Na ana athari zake naye vile vile mbalimbali ambazo zimeenea katika maeneo tofauti. Mfano, rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih lana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli alqutri untha wa dhakar.
Tayeb.
Hii sasa zile ni katika athari za mabwana hawa, hakuna asiyejua, mpaka watoto wadogo. Skuli alhamdulillah inaendelea ile skuli mpaka leo, alhamdulillah, alhamdulillah.
Naam, fanya kuwa ndio dua yetu ya kuingilia madarasani.
Ingawa inasomwa tena yalla mashi shaghala baghala, mashi basi, watoto wanatamka maneno ndivyo sivyo.
Shaghala albala.
Kwa hiyo ile ni katika adhkari za bwana huyu, yeye ndo aloiweka na imeenea, inasomwa katika ulimwengu mzima. Na pengine labda tuitumie fursa hii kwanza kuipongeza Wizara ya Elimu kwa kuridhia kubakia kwa uradi huu kusomwa kila siku katika maskuli na taasisi za elimu za kiserikali Zanzibar asubuhi kabla kuanza masomo, na wale wanaoingia mchana kabla kuanza masomo. Hili ni jambo zuri na tunawapongeza kwa kulidumisha. Lakini tutoe wito kwa wale walimu hususan wa dini katika maskuli wasimamie inasomwa vizuri na wasomeshwe, isomwe vizuri kwa ufasaha na kwa usahihi, sio kwa makosa kama vile sukuma twende.
Kwanza wazisomeshe madarasani vizuri.
Sawa eh? Naam. Wapo wengi kawataja Ustadh Faqihi, lakini nitamalizia huyu watano kutokana na muda, ni Al-Habib Abdullah bin Hussein bin Tahir. Sawa eh? Anayo majmua al-kalam yake huyu. Yeye huyu kazaliwa mwaka 1191 sawa na mwaka 1272. Sawa eh? Kazikwa katika sehemu inaitwa Almasila. Sawa eh? Katika adhkari zake ambazo zimeenea katika ulimwengu mzima ikiwemo huku kwetu Afrika Mashariki ni ya arhamar rahimin, ya arhama, katika zake huyu. Sawa eh? Naam. Na vile vile dua ile tunasoma katika mwisho wa majalis mara nyingi inasoma pamoja na rabbana anfa'na, ya rabbana i'tarafna bi annana iqtarafna wa annana asrafna ala ladha ashrafna fatub alaina tauba taghsil kulla hauba wastur lana al'awrati wa amin ar-rawati waghfir liwalidina rabbi wa mauludina wal ahli wal ikhwani, mpaka mwisho. Sawa eh? Na maneno makubwa, ya rabbana atarafna, ewe Mwenyezi Mungu tumekiri, bi annana qatarafna, kwamba sisi tumechuma makubwa makubwa mazito katika makosa na madhambi. Sawa eh? Wa annana asrafna, na kwamba tumefanya israfu katika kukosea na kukengeuka. Ala ladha ashrafna, na kwa hayo tuliyofanya tunakaribia sasa hivi tuingie motoni. Fatuba alaina tauba, basi tutubie, tusamehe, toba, tupe, tunatubu. Fatuba alaina tauba taghsil kulla hauba, toba ambayo itasafisha na kukosha kila kosa na matatizo madhambi ambayo tulikuwa tunayo. Taghsil kulla hauba wastur lana alurati, na utufichie utustirie makosa yetu. Wa amini rawati, na utupe amani katika yale tunayoyaogopa, utuondoshee hofu, utupe amani na utulivu, na maneno kama hayo mpaka mwisho wa tawassuli yake. Wapo wengine wengi ambao wametajwa katika pepa hii ya Ustadh Faqihi Vuai Kombo, lakini kutokana na wakati tutosheke na hawa watano. Na labda la kuongeza kabla ya kufunga katika pepa hii, Ustadh Faqihi pepa yake hii haikuwasilishwa katika kongamano na sisi, lakini ilipangwa iwasilishwe katika jalsa ya tano, katika jalsa hii ya sita ambayo tunaizungumza sasa hivi, lakini kutokana na makosa fulani yaliyopita na usahaulifu ikawa haikuingia katika program.
Tayeb.
Kwa hiyo ikawa siku ile ya kongamano haikuwasilishwa, lakini kwa kuwa ni katika mada zilizopangwa kuwasilishwa katika jalsa ya sita, basi imeonekana kwamba ipate nafasi leo.
Tuizungumze hapa kama ambavyo tumefanya japo kwa ufupi, ili ule ujumbe uweze kuwa umefika na kufahamika, na zile ada ambazo tunazo hapa Zanzibar tunazifanya katika maeneo tofauti na ukanda mzima Afrika Mashariki, tuweze kujua asili yake zimetoka wapi na kwamba zinatoka kwa mabwana hawa wakubwa ambao tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuwataja na kuzungumza habari zao.
Naam, shukran sana. Hiyo ilikuwa ni pepa ya sita. Sheikh Hemed kaamua kuichomekea hapo kwa ajili ya tuweze kunufaika na zile athari za wanawazuoni hususan wa Kiala Baalawi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, kama ambavyo tulizungumza katika pepa ya tano, lakini hii pepa ya sita imekuja kufanya uchambuzi wa kina kabisa kuweza kutaja mabwana mbalimbali, lakini kadhalika na zile athari ambazo wameweza kuziacha katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Hakika ni athari za kutajika hadi leo. Wengine tulikuwa tufahamu, pengine tulikuwa tukuona labda hii ni kasida au labda hii pengine ni tungo tu wametunga tu wapiga dufu pengine, lakini kumbe ni adhkar na tawasul ambazo tukidumu nazo basi kupitia tawasul hizi Allah anaweza akatufungulia mambo mbalimbali. Mchanganya picha, hebu tuwekee picha ya Ustadhi Faki Vuai kutokea kule Kivunge. Huyu ni mmoja miongoni mwa wanafunzi wa Mahad Junaid, lakini kwa sasa naye vile vile ni mwalimu pale na ana kituo ambacho amekiita Mahadi Ashifa ya kule Kivunge.
Ashifa.
Ukifika tu basi ni mmoja katika watu ambao wako pale Kivunge wanafanya harakati kubwa sana za kiilmu na alhamdulillah wanafanya mambo makubwa na watu wamewakubali katika harakati zile, hususan katika masala ya qiraat kwa upande ule. Nafikiri hapo tumeweza kumuona vizuri. Kwa haraka mno tuelekee katika pepa ile ya tano ambayo tuliichupa, ambayo Ustadh Ali bin Jumaa nikupishe uweze kutuhudhurishia pepa ya tano ambayo Ustadh Abdurrahman Assagaf yeye ndio alikuwa mhudhurishaji wa pepa hiyo. Tafadhali tukimbizane na muda.
Haya, asante sana, inshallah nitajitahidi ili tuende kwa haraka kidogo inshallah.
Jitahidi ufupishe hasa.
Nitafupisha kwa uwezo wa Allah.
Time inshallah.
Ufupisho wako ufupishe. Tafadhali.
Inshallah nitaleta ufupisho inshallah.
La.
Hamna tatizo. Kule kwenye usuli tunacho lubu usuli, walakini ufupisho ufupisho.
Naam.
La basi. Sasa huyu mwasilishaji wa tano alikuwa ni shekhe wetu huyu, mwalimu wetu, naam, Ustadh Asayid Abdurrahman Alwi Asaqaf, ambaye huyu ni wakili Mahad Junaid Islami, ambaye sote hapa ni mwalimu wetu, ambaye sote sisi ni wanafunzi wake hakadha.
Ni mwalimu wetu. Naam. Naam.
Kwa hivyo alichokiwasilisha
Ndio yule pale.
Naam.
naam, ndio huyu hapa mwalimu wetu na shekhe wetu, naam,
Kama anavyoonekana katika kioo. Naam, hoja isiyopingika hiyo.
Sharif.
Naam.
mashallah, Allah amhifadhi, azidi kutunufaisha naye, Allah atunufaishe naye. Naam. Alichokizungumza ni inayatu ulamai Hadhramaut bizinjibar, yani inayatu ulamai Hadhramaut bizinjibar, maanake ule ushughulikiaji wa wanachuoni wa Hadhramaut kwa Zanzibar, yani namna walivyotilia umuhimu hii Zanzibar katika ufikishaji wao wa ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, yani kufikisha ile taaluma na kufikisha ilmu na kufikisha akhlaqi na vitu kama hivyo, kama tulivyoona katika athari za wanachuoni katika hii Afrika Mashariki, kama alivyozungumza hapa Ustaz Hamad kwamba tumezungumza ki khas kwa Zanzibar. Sasa shekhe hapa Ustaz Saqafu yeye anachotaja sasa hivi ni zile athari ambazo zimepatikana kwa hao wanachuoni kutokana na ile umutilia umuhimu kwao. Kwa hiyo wametilia umuhimu katika pande mbili, yaani umuhimu wao wametilia katika pande mbili, kutilia umuhimu kwao kwa miji ya Zanzibar katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ziara zao, sehemu ya pili ni zile fursa za kielimu ambazo wamezitoa. Hapa tunakikuta kitu kule Britania alipozungumza yule Sheikh Ahmad yule alizungumza kule vitu ambavyo vimepelekea kuenea kwa tarika ya Baalawi kule Britania, ilikuwa ni ziara za wanachuoni wa Hadhramaut kuelekea Ulaya kwa ajili ya kwenda kufundisha na kusomesha, lakini vile vile ni wao wale kule kutuma wanafunzi Hadhramaut, yani kutuma tarimu kule.
Tayeb. Naam. Tayeb. Hadhramaut, naam.
Kwa hiyo hizi zilikuwa ni njia ambazo zimepelekea kuenea kule.
Kuenea kwa haraka.
Kwa hiyo hii ukiangalia harakati hizi basi na huku ndio hayo hayo.
Mimi kama wewe.
Kwa Mimi kama wewe. Huyu mimi kama wewe ni msemo huu. Huu ni msemo wa Kihadharamuti. Mimi kama wewe. Yaani unasemwa kwa
Ustadh Haji anaweza akashangaa akasema, vipi mimi kama wewe msemo wa Kihadharamuti wakati na Kiswahili?
Ndio nipo hapa nasubiri nifaidike. Nimekuja na kitabu kimeshakaribia kujaa, bakisha kurasa kadhaa tu hapo.
Huu ni tamam. Kwa hiyo huu ni msemo wa Kihadharamuti wanatumia kule, kikiwa kitu kimefanana, yani hiki na hiki kimefanana, umesema maneno haya ukasema maneno haya, lakini yote ni mamoja, kwa unamwambia mimi kama wewe. Kwa
Na wanasema hivyo hivyo Waarabu, na wanaitakidi kwamba ni msemo katika misemo yao.
naam, wanatumia hivyo
Wengine hata hawajui kwamba hii ibara ni ya Kiswahili,
Kiswahili, tayib. Wanajua hii ni katika ibara za Kiarabu tu, mimi kama wewe.
ni katika misemo yao kwamba vitu vikifanana basi hichi ndo kama hichi, wanasema mimi kama wewe.
katika namna kama hiyo.
Tayib.
Tayib.
Tamam, inshallah khair.
Faida hizo.
Kwa tunaye mwalimu wetu alikuwa anaipenda sana hii. Akizungumza mimi kama wewe. Hakadha.
Naam.
Tamam.
Faida hizo za mashekhe wa Kihadhramaut Afrika Mashariki.
Naam. Sasa mashallah.
Tafadhali.
Sasa tu nani Ustaz Saqafa hapa akataja kwamba hawa wanachuoni wa Hadhramaut wamefanya ziara. Wamefanya ziara maana katika pande mbili, akaangalia pande ya ziara zao kwa huku Unguja, yani Zanzibar, lakini vile vile fursa za kielimu ambazo wamezitoa kwa watu wa Zanzibar kuelekea wapi huko, kuelekea Hadhramaut kwa ajili ya masomo. Na akataja wanachuoni tofauti tofauti na wengi kabisa tokea enzi hizo, manake yani enzi za kabla ya Habibu Ahmad huko nyuma kabisa huko, manake walipatikana wanachuoni mbalimbali ambao wao walikuja Zanzibar, yani kwa hatua baada ya hatua, manake kutoka huyu anakuja huyu, wengine wanakuja kwa pamoja, yani wamekuja katika namna nyingi, katika hali nyingi, na wamekuja wengi kabisa mpaka zama zetu hizi tena bado wanakuja na kutembea, lakini vile vile pamoja na kufanya dawa, pamoja na namna kama hiyo.
Tayib.
Lakini vile vile na wanachuoni na wanafunzi, yani wametoa fursa kule kwa ajili ya wanafunzi ambao wanatoka Zanzibar kwa ajili ya kwenda kusomesha kule, na wanafunzi wametumwa tokea enzi hizo, wametumwa kwa ajili ya kwenda kusoma huko mpaka zama hizi ambazo tunazo hivi sasa, ikiwepo kwamba mpaka kipindi hiki pia wanafunzi wanakwenda kusoma huko. Lakini mpaka hivi kipindi cha karibuni au mpaka hivi sasa Mahad Junaid Islami inapeleka wanafunzi kwenda kusoma Hadhramaut, kwenda kusoma Yemen, Tarimu kabisa kabisa, ni sehemu ile kwa ajili ya kwenda kusoma elimu. Kwa hivyo haya ndiyo ambayo Sheikh ameyazungumza katika nukta mbili hizo, ujaji wao akataja na tarehe zao, lakini vile vile kutumwa kwa wanafunzi kwa ajili ya kwenda Hadhramaut. Kwa hivyo kuna wengi ambao wamekwenda wanafunzi katika makundi tofauti tofauti, akiwemo kina Sheikh Samiri ni katika watu wa mwanzo mwanzo hao ambao pia na wao wameenda huko Hadhramaut wakarudi, na kwa ajili nao pia wakaja kaendeza harakati ambazo tunaziona kituo cha Mahad Junaid na mengineyo mengi tu ambayo yanaonekana kabla ya kusemwa, yani kabla ya kutajwa, yanaonekana kwa macho hakadha.
Tayib.
Lakini vile vile tunaye shekhe wetu Sheikh Fadhil, Allah mrehemu, ameshatangulia mbele ya haki, Allah mjalie kheri na salama na mpe mema na msamehe makosa yake.
Amin.
Ameshaondoka huyo, ameshafariki. Naye pia ni katika wanafunzi wa mwanzo mwanzo. Lakini vile vile tunaye shekhe wetu mwingine Sheikh Adam ambaye ni mudiri wa hii Mahad al-Ihya iliyopo Sebleni pale Amani Sebleni, maanake Sebleni Muzdalifa pale kuna njia ni mitaa pale.
Mahad Ihya. Naam. Amani hapa Sebleni.
Kwa ufupi kwa maana kwa wazee.
Amani kwa wazee.
Kwa hiyo yeye ni mudiri pale, ni mwalimu mkuu wa ile Mahad Ihya. Kwa hivyo ni katika wanafunzi ambao wa mwanzo mwanzo kutoka Unguja au kutoka Zanzibar kuelekea Hadhramaut kwa ajili ya kujifunza. Wakiwemo na wengine akiwemo na kina wengine kina Ustaz Shabani na wengine wengi tu ambao walikuwa katika mlolongo huu. Lakini vile vile hata kwa hizi za kuchelewa tena akiwepo shekhe wetu hapa Sheikh Hamadi, lakini vile vile tuna wengine kama Ustaz Salim Hisani na kama Ustaz Fakihi yule ambaye tumepita kumuona, ambaye ana kituo chake huko Kivunge kwa ajili ya kuelimisha watu.
Tayib. Naam. Naam.
Lakini vile vile tunao Wengi tunaye kina Sheikh Yusuf, au kabla ya zama hizi wa nyuma kidogo kina Ustaz Salim Hemedi na wengine wengi kabisa kabisa ambao wameenda kusoma Hadhramut na sasa hivi alhamdulillah wamerudi. Kila mmoja ana kituo chake kwa ajili ya kueneza Uislamu na kueneza dini. Naam, kwa ufupi ni hayo, wallahu a'lam.
Naam, asante sana Ustadh Ali kwa kuweza kutupa dondoo hiyo na kutajia baadhi ya watu wa zama hizi ambazo wamesoma huko Yemen katika mji huo wa Tarim katika vyuo tofauti tofauti. Hapa nilikuwa naangalia hizi dondoo unavyozitaja, lakini wewe hujajitaja. Mimi nasema hapa akiwemo Ustadh Ali naye vile vile katoka huko, na sote ni matunda ya Hadhramaut. Manake hata wengine ambao hatujenda lakini tumenufaika na waliokwenda na waliotusikia vile vile, na wao wanaingia katika walionufaika na matunda haya. Tuchanganyie picha ya Ustadhi Abdurrahman Sagaf ili watu waweze kujua kwamba tuliokuwa tukizungumza, aliyezungumza hizi habari ni huyu.
Bali na yeye pia ni katika wale kwenda kusoma.
Na yeye pia katika waliokwenda kusoma Yemen, huyo ndio Ustadhi Abdurrahman Ali Assagaf ambaye yupo hapa na ni wakili wa Mahad Junaid. Asante sana mchanganya picha, nikushukuru sana kwa msaada wako huo. Na msikilizaji, sisi tutakuwa hatuna la ziada, lakini ada yetu ni kuweza kutoa fursa ya simu. Muda umekwenda sana, tutapokea simu kadhaa ikiwa zitakuwa zipo. Na kipindi kilichopita nilipokea simu mbili tu hapa, japo moja ilikuwa ni ya swala na moja ilikuwa ni ya mchango. Kwa hiyo simu zetu ziko wazi na nambari zetu ni 0714754594, ni 0714754594 ndio nambari ambazo unaweza ukatupigia kuuliza au kuchangia, ndio kikubwa zaidi, na kutaka fafanuzi katika yale ambayo tumeweza kuyazungumza katika siku ya leo. Ni 0714 75 45 94. Haya, Sheikh Ali, huku tukisubiri simu tufanyie khulasa, lakini kuna simu imeingia hapa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ni sauti ya nani kutokea wapi?
Hadija kutoka Pemba.
Karibu sana Khadija.
Nilikuwa naomba shekhe nirudie kile kitabu kile chenye nyuradi ambacho kwa kweli jina sikilipata vizuri kwa sababu nilichelewa kufungua hiyo television, lakini kwa huku mwisho mwisho tu nadhani hapo shehe kaelezea kwamba kinapatikana sokoni ambapo kama ni shilingi 1500 kinauzwa, lakini kasema hata kwenye Google Play, kwenye Play Store tunaweza tukakipata.
Kinachopatikana sokoni.
Kwa hiyo naomba tena lile jina ili niweze kukirejesha.
Asante sana, tukushukuru.
Asanteni.
Shukuru sana. Hata mimi nilipotaka istifsar nilijua swala kama hili tunaweza tukalipata.
Na hapa tulipotaja wanafunzi katika bahthi ya Sheikh wetu Ustaz Saqaf, hata manake tumetaja labda ni wanaume tu waliokwenda Hadhramut, hata wanawake na
Lakini tumetaja wanaume. Tayeb.
Wewe uliposikia muulizaji mwanamke ndio ukakumbuka, si?
wanawake yani nilitaka kulisema mwanzo lakini hii simu tu ikaingilia kati.
Kuna simu nyingine hii.
Tayib.
Tamam.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ni sauti ya nani kutokea wapi?
Naam, mimi nimefurahi kusikia kipindi, nashukuru tumepata kuelewa mengi tulikuwa mengi ya kuelewa, ila kile tumeelewa.
Tayeb.
Kwa hiyo tunaomba muendeleze kipindi.
Asante sana. Hujisema nani kutokea wapi?
Yusuf Sultan Yusuf, napiga simu kutoka Mwera.
Yusuf kutokea Mwera. Asante sana.
Naam. Inshallah, mimi sina maoni, maoni yangu ni hayo tu. Nashukuru tumepata kufahamu mengi leo.
Asante sana.
Mashallah.
Kushukuru.
Inshallah.
Asante sana. Mimi napokea simu kama hivi huwa nafurahi sana, napata ushahidi kwamba kumbe tunatizamwa.
Naam.
Licha ya kuwa tunaona muda umekwenda, lakini kumbe watu wanatuona. Ustadh Hemed, kupe fursa.
Kwanza baada ya ndugu yetu huyo Yusuf kutokea Mwera kuleta shukrani hizi na kuomba vipindi hivi viwe vinaendelea kwa sababu vina manufaa.
Tayib. Naam.
Moja kwa moja turudi katika kutueleza tena upatikanaji wa kile kitabu kwa hapa Zanzibar.
Ile dada yetu. Naam.
Bi Khadija huyu kutokea Bi Khadija alitaka jina la kitabu, lakini vile vile na namna ambavyo tunaweza tukakipata katika App Store za simu.
Tayib, kitabu tumetaja kitabu cha Khulasa ambacho ndio kimekusanya zile adhkari takriban nyingi tulizozitaja hapa zimo humo kwa ufupi, ingawaje zinazo asili zake katika vitabu vikubwa, sababu Khulasa ni kakusanya Habibu Omar kafupisha baadhi zipo, lakini ndio chepesi na ndio rahisi kuweza kufikia kwa watu wote.
Tayeb. Fupisho. Naam. Tayeb.
Inapatikana katika duka la vitabu Darajani, markiti ya Kuku. Kisonga mbele pale utalikuta kipo pale. Hatupo hapa kutangaza biashara, lakini ndio imeingia hii maudhui, kwa hiyo tunasema kwamba kinapatikana pale.
Haya, naam. Limeingia itabidi tuliseme. Tayeb.
Maana asije tena watu wa nini wakaja wakatuambia
Tukaja tukitoka hapa tukaambiwa
watu wa studio hapa bwana mshatangaza, kwa hiyo
ukitoka unaambiwa pita kwa mahasibu pale.
mupite mkaonane naye.
Usifikiri ni kupewa, ni kutoa kwa tangazo lako.
Kwa hatukusudii kutangaza biashara, lakini hicho ni kitabu kinaitwa Al-Khulasa. Kienda pale ukasema nataka kitabu cha dua adhkar kinaitwa Al-Khulasa, kimekusanywa na Al-Habib Umar bin Hafidh, basi utakipata. Na vile vile zipo baadhi ya adhkari tumezitaja hapa katika athari za hawa bwana, zipo katika kitabu maarufu kinaitwa Al-Adhkar wal Awrad, pia kipo katika duka hilo ukenda utakikuta kinapatikana, na maduka mengine si lazima hapo, sawa, na maduka mengine ya vitabu, lakini pale kwa sababu ndo tunajua kwamba vipo ndo maana tunapataja.
Tayeb.
Lakini ukienda duka jingine lolote ukisema nataka Al-Adhkar wal Awrad kikawepo, basi ndo hicho.
Na ndio wepesi pa kufahamisha ukafahamu.
Naam, ndo hicho hicho, si kwamba itakuwa chingine kile cha kule sicho. Tayib, na kitabu cha Khulasa unaweza ukakitafuta katika Google, ukaandika jina la Khulasa cha Habibu Umar, ukaandika jina la kitabu na mtunzi wake, ukakipata PDF ukakishusha ukawa nacho kwenye simu yako. Lakini unaweza ukawa nacho kwa njia ya application, ukaingia katika Play Store, sawa, ukaandika Al-Khulasa, kitakuja pale kitabu, sawa, sura yake. Kikija kwenye application kitakuja na sura yake kama hapa siwezi kuonesha mie,
Ile tu tuweke hivi, pengine mhusika anaweza kuto
sawa. Tayib, hiyo baada ya kufunguka kitakuwa kipo.
bwana mchanganya picha tunaweza tukaonyesha huko baada ya marhaba, baada ya kufunguka kutakuja vitu kama hivi unavyoviona hapa.
Baada ya kufunguka mwanzo inakuwa ipo ile application yenyewe,
Tayeb. Baada ya kufunguka utakuta kitu kama hiki.
Alafu baada ya kufunguka ndio utakuta ipo katika sura hiyo. Humo ndani utakuta kila kitu na kimewekwa katika mtindo, zimegaiwa dhikri za asubuhi zimewekwa kwake, adhkari za baada ya dhuhuri zimewekwa kwake, adhkari za baada ya asiri zimewekwa kwake.
Nafikiri inatosha.
Na ukiingia katika upande wa pili utakuta ile fahras au nini wanaita nini index au nini fahras yaliyomo
Naam, yaliyomo.
Yaliyo.
yote utakuta ipo na mambo mengine. Kwa hiyo ukienda utakipata huko na utaweza kukishusha na kuweza kutumia katika maisha yako inshallah.
Naam, asanteni sana. Kushukuruni wale wote ambao mmeweza kututazama mwanzo hadi mwisho. Tukumbushane kwamba kipindi chetu hiki kilikuwa ni kipindi cha 8, kipindi cha mwendelezo wa majumuisho ama mapitio ya kongamano la kuadhimisha miaka 100 tangu kufariki kwa Habib Ahmad bin Sumeit, na leo tulikuwa tukizungumzia jalsa ya 6 ambayo ni athari za Ala Baalawi katika kueneza taaluma na vitu kama hivyo. Lakini msimamizi ama rais wa jalsa hii alikuwa ni Sheikh Samir Zulfikar Ramzan, mudiri wa Mahal Junaid. Mchanganya picha hii, picha yake hatujaionyesha hapo watu wakamjua kama ndio huyu, japo kwamba aliye maarufu hatangazwi tena, lakini wafahamu kwamba tukizungumza tunamzungumzia huyu huyu hapa Zanzibar Cable kwao bwana. Muda wowote ukipurukushika basi unaona kwamba kaja akafanya vipindi vya dawa mbalimbali, taaluma, na pembeni yake anakuwa Alhaji Hamza Rijal. Ukiwakuta hapo basi mambo yananoga. Mara unasahau kama kuna usiku, ndio kushtukizia alfajiri imefika na bado unatamani waendelee kusema. Asante sana, nikushukuru. Huyo ndio alikuwa rais wa jalsa, na jalsa yetu hii ilikuwa ina Wahudhurishaji mada sita, lakini watano ndo walipata fursa katika kongamano lile, ambayo ilikuwa ni Dr. ama Sheikh Mahmud Shauqi, mudiri wa markazi ya Kimasri pale Chang'ombe, lakini sambamba kabisa na Dr. Abdallah bin Shihab kutokea Tarim. Yeye alikuja kuzungumzia misingi ya Ala Baalawi ama ya tarika ya Ala Baalawi, lakini vile vile Ustadh Ahmad Saadi kutoka Britania, yeye alikwenda kuzungumzia ulinganio na kuenea kwa tarika hii ya Ala Baalawi katika bara la Europe. Lakini vile vile Sayyid Muhsin Ali Badawi, yeye vile vile alikuja kuzungumzia mada inayosema markaz za kielimu za Ala Baalawi na athari zake katika Afrika Mashariki. Lakini hapo hapo kwa upande wetu tukazungumzia mada ya sita ambayo alikuja kuhudhurishia Sheikh Faki Vuai, Mustadh Faki Vuai kutokea Kivunge, na ni mwanafunzi wa Mahad Junaid ambaye yeye alikuja kuhudhurisha athari za wanazuoni wa Kiyemen hususan katika tarika hii ya Ala Baalawi katika kueneza elimu zao Afrika Mashariki. Lakini Sheikh Abdurrahman Sagaf yeye alikuja kuelezea vile vile athari za kielimu, lakini katika upande hususan upande wa Kizanzibar, namna ambavyo maulama waliichunga na kuilea kielimu Zanzibar, hususan wale maulama wa Kihadramaut, namna gani ambavyo zilienea zile taaluma zao katika visiwa hivi vya Zanzibar. Ustadh Hemed bin Saleh bin Ali, lakini sambamba kabisa na Ustadh Ali bin Juma bin Machano ndio ambao walikuwa wageni wetu kwa leo, na mimi ni Haji Abdallah Ali. Kwa vile leo tulizungumza vitu vingi sana vya kitawasul, nataka tuondoke na moja miongoni mwa hizo tawasul ambayo imezoeleka hasa kusoma katika madarasa mbalimbali tunayosoma misikitini na haswa na hata vyuoni, ile tunayoisema rabanamfa, tunaita rabanamfa. Kwa hiyo tuondoke na wasila huu ili tukumbushe watu kwamba leo tulikuwa tukizungumza zaidi masala ya tariqa hapa, na hii ni moja miongoni mwa tariqa na tawasul ambazo watu wamezizoea wafahamu uzito wake na haiba wake na maana yake. Tafadhali.
Tusoma kwa pamoja inshallah.
Inshallah utatuongoza pamoja, lakini utatuongoza, utakuwa ni kiongozi. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli al-qutri untha wa dhakar. ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Naam, hivyo ndivyo tunavyotamatisha. Ni kushukuru wewe ambaye umetega sikio na kututazama mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, lakini vile vile shukrani za dhati ziendee waandaaji wa vipindi hivi kwa ajili ya kuweza kupata faida, Sheikh Samir Zulfikar Ramzan, lakini vile vile leo wasimamiaji wa vipindi hivi ndio waongozaji, maanake ndio waliokuja kuleta kuja kutuletea tafsiri ama ufupisho wa yale aliyozungumza Ustadh Hemed bin Saleh bin Ali, tukushukuru sana. Lakini Sheikh Ali bin Juma tukushukuruni sana. Lakini vile vile nikushukuru Director General Alhaji Muhammad Al-Jabri, na vile vile niwashukuru ndugu zangu kule wachanganya picha, ninaye pale Abdul Wahid na jina lake huwa nikimbia huyu, nikumbushe bwana. Asante sana. Nikushukuruni pia kwa kuweza kuhakikisha kwamba tunaonekana, lakini vile vile watu wanaweza kupata faida. Mimi ni Haji Abdallah, kutoka leo hadi siku nyingine, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa. Shukran sana.
Asante sana. Jazakallah khair.